Hello, ladies and gentlemen, and welcome back to another hilarious episode on Mushene ya Wiki. I'm your host, Fatu Gold.
I'm Ken.
I'm Lucy Ewerton.
Leo nimekula breakfast ya 4M.
Mm.
Makofi kwangu, makofi kwangu,
Period.
Mm.
makofi kwangu. 4M breakfast pekee.
And there's no
Imagine.
Mm.
apology.
There is no apology. I am a fair boss.
Mm. You're a fair. Mm.
Kuna kitu mtaniambia. Breakfast nitanunua kiasi nataka, mita 4.
Mita 4.
Na akalipa wapishi na kuna kickbacks.
Eh. Mm.
Hapo ndio hii pesa inaonekananga.
Sasa
Lakini niulize, breakfast ya 4M ni nini umekula surely?
Milio
Ni watu
4M.
guy, mi sasa mi hata mi nashindwa.
wangapi?
Yaani mita 4.
Mita 4 hiyo ni Kenya mzima bwana, breakfast.
Mi
Lakini let me tell you, still here huku Laikipia, we had the same issue. A caterer is being owed by the government 12 million
Aha. Yo.
Ah.
for catering.
Mm.
Hii at least si nini peke yake, iko na tent, iko na chakula,
Mm.
Oh, kila kitu.
but ukiangalia kwa list, ukisoma kwa list kama ya kwanza
Wafanyikazi.
Mm.
was like 200,000.
Ehe.
Mm.
So people are questioning why you have to wait ifike
Mm.
12M.
12M ucomplain.
Mm.
Na unaona ni chakula,
Mm.
Aki.
hii ni kitu yenye inaisha, so it means you are buying.
True.
Eh.
So the moment you are buying ni kama you are eating your pocket, you are eating your pocket.
Mm. Mm.
Ukishafika 1 million na hujalipwa,
Hiyo biashara si inaanguka.
Yaani bado tu utaendelea, utaendelea, utaendelea.
kwani how much are these people gaining?
The patience.
Like how much are you gaining from this mpaka you can't let go?
Mm. Mm.
Hiyo alikorogewa.
Na unaona ni from when?
Mm.
2013.
Eh, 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 eh.
Kuwa serious.
Basi huyo mtu ako na pesa.
Si ako na pesa.
Mm.
Hii owing is not at hii period yote.
Oh. Mm. Mm.
Ni from 2013, 2017, sijui na a small section hapo.
Mm. Mm. Mm.
Umeshika? So inamaanisha this 12 million was for less than 4 years.
Mm. Mhm.
Uwe.
So what are we eating? Watu wanakulanga nini?
Mm.
Ndio inafika mamilioni. And Waiguru here is dealing with 4 million
Mm.
For breakfast alone.
for breakfast only. Mimi
Wewe ukiwa na 4M breakfast imetosha?
Eh, hiyo si ni shamba kadhaa.
ama kusema unaenda kukulia US your breakfast.
Na urudi.
Ah.
Yeah. Mi kama ningekuwa the county officials wenye wanafanyiwa breakfast, I will prefer mtupee pesa.
Mm. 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 Cash.
Yeah, nipee pesa mi nikulia kwa nyumba.
True.
Mm.
Hiyo ita remove hata kama tutakuja na wewe meeting hapa na ukose kunipea chakula lakini umeniandikia allowance, nitakaa mpaka jioni.
Mm. Mm. Eh, lakini mita 4 ni mingi we.
Kuliko kukaa hapo na uko na food.
Kuliko angefanya hivi, hii kugawa, si anajua ni yeye amekula, si wananchi.
Mm. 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 Mm.
Angetugawia 2020.
Mm.
Aseme this is for your breakfast.
Mm.
Mi nitakaa hapo njaa mpaka jioni, nikusikize nikusikize, alafu nipige
Upige makofi.
Mm.
makofi, nipige nduru, tenti yangu niekee.
Mm.
Usonge. Lakini 4M, yo, we need to get serious.
Mm.
And she's not apologetic.
Serikali iko na pesa. Oh, usikii ene nini mtu yote executive.
True.
Yeye huwa anaongea na millions.
By the way.
Mm.
Kwani these people don't know thousands?
Ai.
Sasa hata
And my M-Pesa is 10 bob.
Mi hata by the way unacheki venye Museveni, unacheki Museveni akiwa huko kwake anashangaa, eh, ni aje nyinyi ni maskini. Saa hii sasa huku wanashindwa ni aje, yani you can't afford a million politicians.
Na hata si milioni
Million ni cheap.
Mm.
1, inaanza from 2 kuendelea juu, hakuna milioni.
At least ile kitu. Mm.
Sasa hiyo uko hapo unasema ati uko na 10 bob.
Na hiyo sasa ni breakfast. Mm.
Me, my 10 bob is suffering.
Wewe utaangaliwa, utaangaliwa. Are you serious?
Nakwambia pesa ni tamu.
Poverty.
How are you alive?
Hebu ingieni kwa serikali. Serikali iko na pesa. We are spending 4 million for breakfast.
Okay.
Mm.
Yes, kuingia kwa serikali, but si kila mtu mwenye ameingia kwa serikali anapata hii pesa.
Mm. Ai, pesa iko wewe.
But watu wanapata kulingana na saizi wenye wako saizi.
Hey. Mm.
Wapi? Wewe unaongea kuhusu wenye
Jana.
Leaders,
Mm.
leaders.
Mm.
si wananchi.
Thank you. Mwananchi anaingia kwa serikali, ana support serikali, yeye ndiye ananyonywa.
Yeye ndo ananyonywa. Anatoa
Mtu
Kwani oh,
damu.
anaparara lakini ako huku akiimba
ukiingia hapana. Hiyo unalipa.
Wewe unakulishwa mandazi na nini ya 20 bob, alafu
Mm.
na unapewa
mkubwa
We
500.
ameandika 4 million.
huyo yuko kwa serikali huyo.
Wewe.
Hiyo ni pawn ile ya huko chini, yani ground inasema aje.
Si bora yako, wewe unatuambia tuingie
Wewe kazi yako ni
Oh,
serikali gani?
kusafisha rada.
specify, specify. Tuingie kwa serikali aje?
Payroll, yani una nini? Payroll yako mwisho wa mwezi inakuja through the government, either county ama national.
Aya, Askari wako aje?
Achana na huyo.
Si wako kwa serikali?
Yeah. Hiyo ni nini naongelea executive, yani politics, kitu yote ya siasa.
Oh, si you insist executive.
Sema ingia kwa siasa.
Mm.
Oh, yeah.
Insist executive
Na Thank you.
Mm.
peke yake, because you see the same Waiguru is the same one during NYS scandal,
Mm. Mm.
Anyway,
Mm.
791 million.
Mm.
Imagine.
Na hiyo time people walimu excuse that was the wife of the president, the girlfriend, the Gachagua.
Mm. Mm.
Alikuwa anaitangwa Gachagua that time.
Mm. Mm.
So what is the excuse right now?
Asai amwambie kitu ye ni mwenye among the wenye Kenya.
Ah, si hiyo pesa ni kidogo. Oh, unajua
It's so painful.
inflation. Mm.
Hata siwezi sema painful because Nyandarua ex governor amefunguliwa mashtaka EACC graft kwa sababu ya mismanagement of funds.
Mm. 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 Mm.
Hata amefungwa 1 year or 2 million.
Mm.
Umeshika? Aya, this same governors
Ule mwingine anaitwa nani?
Mm.
Waititu.
Waititu ndo huyu
Waititu sahii ya
Ako in stripes.
amevaa stripes kama
Eh.
Mm.
pundamilia, si peke yao wanapatanga stripes.
Na kwani hii uniform huwa wanatengeneza extra
Mm.
Yenye tafuta
large? So mtu mwenye Ken ukienda hapo uniform itabidi ufunge na uzi. Ama wanakuwa na different
Inakaa, lakini sasa
je, imemshika
sizes.
there is no chance ya mi kuenda
vizuri.
Ime nini?
huko.
Yake ni it was personally made for him.
Eh, tema hiyo mate. Mi siendi mahali.
Sisemi unaenda, ukienda tunakuja kukutoa kama mkurugenzi, si mkurugenzi,
Ah. Mm.
Tunasema Minister of Enjoyment.
Minister of Enjoyment. Ndio hiyo sasa. Tunakuja kukutoa hivyo.
Mm.
Na utoke ukiwa umeshika kakiatu.
Sawa.
Na mbona wanakuanga na kiatu moja ndio wanatoa?
By the way, mbona jela
What is the issue with the other one?
Mi hata
unatoa moja unaenda na moja?
mi na viatu ndo sijaijua, but kwa mshipi hiyo unaweza jipima weight ukiwa hapo ndani.
Aya, belt, ehe, usijinyonge. Aya, nini ingine?
Kamba ya viatu
Kamba ya
Kamba ya
unaweza
viatu.
viatu. Mm.
Oh, hiyo unaweza jimaliza.
Hey, alafu sasa hebu imagine ukiwa na trouser baggy alafu utole.
Ukiwa na trao bagi na umetolewa belt, what happens?
Hey, hapo tricky sasa.
Ndo wanafungana na tunyasi. Unajua muliruka ile stage ya nyasi ya kufunga funga vitu.
Nyasi. Mm.
Oh, sikuwa nataka kushow off, but hata mimi nimefunga trouser yangu na kakamba hapa.
Ah, relax. Kamba sawa.
Mm.
Nyasi, eh.
Nyasi aje?
Nakumbuka ile nyasi tulikuwa tunasukanga?
Eh.
Oh, hivyo and then unafunga.
Hiyo nyasi hivyo sasa.
Mm.
Uwe. Na nyasi huwezi itumia kuji.
Mm.
Ah, sasa saa ngapi weight ya nyasi can't unless ushone ile,
Ah, yeah, haiwezi.
Oh.
Ah, but ni impossible.
but before that.
Bado.
Lakini kaa ni saa hizo inaweza.
Lakini watu wengi wenye wanajiua si wengi.
Mm. Mm.
Hata ukipata mtu yote anajiua, labda auawe, na
Oh.
Mm.
hata before uwawe lazima kuwe na kitu,
Mm.
Oh.
Mm.
ulterior motives.
Mm.
So kwenda jela, watu wengine wanaendanga jela ndo wakule,
But
Mm.
they get good food.
wase I get to understand kuna watu huwa wakireleasiwa wanaenda huko nje wanasumbua, wanarudia the same mistake ndio warudi ndani.
Mm. Imagine ukiwa kwa gereza, hakuna rent na chakula unalipiwa.
Na hadi kuna nyama,
Unaamka?
Eh.
Alafu unaamka masaa yenye unataka, si ndio?
kuna hadi nyama, kuna hadi chapo,
Ah, ah, ah. Kwa kuamka sidhani.
kuna hadi chapo.
Time, kuna time.
We una
Ina depend. Kuna those ladies wale pregnant, nursing mothers, watoto wao unajua they stay in a very nice place.
mm. Mm. Special treatment. Mm. Haya.
Huko huko tu ndani.
Yes,
Mm.
Ah,
wanachungwa, wanapewa Weetabix,
Mm.
nilikuwa niulize na watoto huwa wanaenda wapi kumbe?
wanapewa Weetabix mpaka afike a certain age.
Mm. Mm.
Akishafika naingia system, adoption system hizo.
Anapelekwa wapi?
Oh.
Oh.
Oh, hiyo ni ya mtu mwenye amefungwa let's say for life.
Mm.
Hata si for life.
Mm.
Ni mtu tu amefungwa, si unajua sasa ikishafika inakuanga ni 2 or 3 years,
Let's say umefungwa 10 years.
Mm.
mtoto hafai kukaa hapo.
Oh.
Hii 2 years ni ile because anaweza
Oh. Ni mdogo.
Mm.
ananyonya,
Mm.
Oh.
ana need hiyo touch touch hivyo.
Eh. After hapo aende.
After hapo the family takes wa kwanza.
Mm.
Kama hakuna family,
Mm.
Adoption. Na akienda ameenda.
hata si adoption, ni system tu, kwa system ndio ataenda adoption.
Mm. Oh.
Oh. Na Kenya huwa ina work? Adoption.
As ziko.
Iko serious kama US?
Si kama movie but iko. Sisi tunafanya kienyeji. Mi nikikaa nipende huyu mtoto naenda kumchukua,
Unaenda unamchukua.
Mm.
nakaa na yeye
Eh.
Mm.
na hakuna kitu. So hata akipelekwa police station, polisi akiona ati umekuja kuchukua mtoto anafurahia, naona kama umemsaidia,
Mm.
Eh.
hata ashughuliki hivyo sana.
Ah.
We?
Mm.
There's this dude, okay.
Mm.
Boy child hajamaliza high school, ali drop out akaanza kuhustle.
Mm. Mm.
Akapata girlfriend.
Mm.
Definitely huyu boy child hajafika 18.
Mm.
So group yake ya madem hadeal na wale above 18.
Mm.
Si anadeal tu na hii group yake 15, 14 hapo.
Mm. Yeah. Mm.
Akapata msichana pia yeye ali drop out.
Mm. Mm.
Okay, yeye ameishi ku drop out, anakujiwa, anarudishwa shule, anapotea, anarudishwa.
Mm. Mm.
That was her case.
Mm.
Until finally akaamua kutoka na kutoka completely. So si wakaanza kupendana, wakaanza kuishi pamoja. Juu boy child already analipa rent, alikuwa anaishi kivyake juu ana hustle. So huyu mrembo, si mrembo, huyu boy child alikuwa anaadvisiwa aende areport kwa polisi. Wanakaa na huyo msichana na ni underage.
Underage,
Like, okay, wote ni underage.
Ni underage.
Lakini sasa unajua ukiona mwanaume anafanya kazi wana assume si underage.
Yeye ako mature.
By the way,
Ako responsible.
Hata wanaonanga, lakini hata anafanyaje kazi akiwa underage? Let us continue.
Kuna kazi tu za unaweza fanya tu.
kuna hizi za chini chini hapa na pale.
Labda useme za chini chini.
Hizo si ati ako pahali fixed ati job, a a.
Oh.
Leo ako hapa, kesho ako pale, kesho ako pale.
But hiyo pesa inaweza msustain yani tu.
Yeah, eh. So sasa si okay, yeye alienda akasema,
Alienda akasema.
mimi ni fulani, niko na hii miaka, nakaa na huyu mrembo ako na hii miaka. So sasa nilikuwa najiuliza, ai, watoto wawili bwana. Ukiwa high school ulikuwa na unge manage familia?
Mi ninge manage.
Ehe.
For me, mi nilimanage hata kuanzia primary. Ndio saizi ya my baby girl. I suffered when I was young.
Eh.
So ikabidi sahii ndio I'm becoming a kid.
Lakini hapo.
Sile time yenu.
Lakini mi unajiambia, unaona chiki kaa story kaa hiyo. Mi naona hata haiwezi kaa. Not wakiamua kukaa, hiyo huwa iende.
But these are two kids.
Sina kwambia ni watoto
Wanakaa.
These are
Kwani
haiwezi kaa.
okay, wanakaa.
Bahati na Georgina mimi nimewalea kwa TV.
Wanakaa. True. True, by the way.
Na ndio hii wanaoana hadi wana divorce wakati mimi hata
True.
Si ndo nakwambia
sijaingia.
Imagine.
wako less mature.
But sasa achana ya Bahati na Georgina.
Pengine
They are not supposed.
Hawa wawili.
hata si ndo nakwambia wawili. Ni ngono inawapeleka hapo.
Huwezi sema hata ni less mature or something. I feel like hao wawili kukaa pamoja is just not right.
Yeah.
Yes, true, it's not
Not because they are not mature or anything, it's just not right.
Na
true. But sasa
yeah,
Kukaa wanaweza kaa pamoja.
the funny part,
unaweza kaa.
the adults kwenye alienda ku report hata kurent,
Rent. Oh.
Wali.
okay.
Mi ukikaa kwa ploti yangu
Yani.
Exactly.
na nimekuona we ni mtoto mi hata ploti yetu inakuanga hivi, acha hata hiyo ya mtoto.
Na unaleta mtoto.
Sorry to say. If I've given you a house na ni wewe, nisha observe first week, hata si ku observe siku ya kwanza, I ask you questions ndo at least I understand you. When you tell me tuko na huyu, tuko hivi, one week I observe, I retain you. Then after a while naanza kuona wanaume wanaanza kukuja different different. I'll feel insecure at first kwa sababu there's my property hapa.
True.
So ukianza kuniletea watu wengi, I won't condone it. I'll tell you the first time. So the moment these people saw kids, kuna huyo wa kwanza, it's okay, alikuja akakudanganya labda mimi nataka kukaa hapa, nimepotea shule. Hata wanasemanga tu wamepotea shule kidogo, hana school fees, ndo amekuja kuwasoaso, wacha nikaa hapa ndo nirudi shule.
Atafute arudi.
Then uniletea another child, then muoane kwa in my house.
In your property.
Wacha ile venye wanasemanga watu wanapendana kwa bundles zangu ama bundles ya jirani yenye anatumianga.
Ehe, sasa hii ni kwako. Ehe.
Kwangu mnakuja kuoania hapa, mnajifanya mapenzi mapenzi.
Mapenzi.
Kesho asubuhi muamke.
Lovey-dovey.
Kesho asubuhi muamke tu hivyo.
Mtoke, wewe hutaki rent.
Waende,
Wacha waende.
Lakini sinaona kama hiyo ni kwa sababu unajua nyi wawili ni ma dropouts. You share the same past.
Mental.
No, but these are kids.
Sasa hiyo si ndio nakwambia hiyo waliona juu ya necessity kwa sababu you share something in common na hiyo community, kitu hiyo common ni hiyo mli drop out, yani hampendi shule.
Okay, true. Ndio ikawaleta pamoja. No, imagine these two having a kid now.
Si ni the same way unaonanga our chokoras having kids.
Alafu
Aki.
mi hata wana
Mpaka unawahurumia.
Because you see now, kitu iko yenye iko na shida kubwa ni kwamba mi hata nikiangalia hivi, these kids,
Mi worry yangu inakuwaga wasee wakiwa wakubwa na mmeanza kuwa wengi.
Wewe at this age unajiona bado you are a kid. Now imagine them.
hao wanajiona wazee huko
Ni wazazi.
Imagine.
and their kids.
And then kuna hii situation ya aha. Okay, kuna the 90 kurudi juu, 91 kushuka until 99 2000, hiyo group watu hawaolewi, hawajaolewa. Yani wako tu hawana watoto.
Unasengenya Ken live live.
Ngoja. Relax. Hawajaolewa, hawana watoto. Wako, yani wako mtu
We were in the right era.
We were in the right era.
Ngoja.
Ni kama middle child.
Relax, relax. Sijamaliza. Nitini mko na haraka?
Unataka kutuchomea hapa? Endelea, endelea.
Siwachomei, siwachomei. So wame relax. Hawana pressure ya maisha, hawana pressure ya kuolewa. Sasa kuna hii group imekuja 202, 204. Watu wako na watoto wawili, sijui watatu, wanne. Mpaka uko kuna stage tuliruka ama kuna shida?
Si ndio mimi nashangaa.
What is not happening?
Mi naona sisi hiyo group
Hao wadogo wamekuja na speed ingine ya juu.
Joto ni nyingi.
hiyo group by the way si tulikuwa tunakaziwa.
Ehe.
Mi by the time hata na by the way unacheki Lucy venye anasema she is still young, yani she is still a child. Hata mi there was a time nilikuwa na feel hivyo kwa sababu responsibilities tulikuwa tumekaziwa sana. Hiyo ka period hiyo.
So sasa ndio uko na hiyo ka freedom, unasikia sasa wewe ndiye mtoto.
Sasa ina feel hata sasa mi
Kunako sisi saa 10 tulikuwa kwa nyumba jioni.
na saa hiyo by the
True.
mi giza saa hizi nipata nje na kaa itanipata nje na lazima nipige nyumbani.
Mimi nilikuwa unaona hii 31st, sijui 25th, sijui mnaenda sijui kanisa gani, sijui next muende kanisa gani kesha.
Kesha.
And then mko story sasa, mkiwa mmefungua shule mmerudi, watu wako hizo stories. So wewe uko hapo saa 1 ilikupata nje.
Na mkakubaliwa
Mpaka aya, mtu anasema ati mpaka hata tulifukuzwa na askari na ilikuwa around saa 6 usiku, sijui saa 8 usiku.
Alafu by the
You're there wondering kwani we wanaishi jela gani?
kuna generational gap unacheki hawa say kama saa hii like hiyo story ya nini hiyo masherehe za usiku, ukitoka nje hiyo time kama saa hii unajua unaweza toka, unapata watu wengi wamejaa like the whole
nje.
Kwa serious?
town na lami yote street light wamepangana hivi
Wakienda wapi?
hadi unashinda naona pesa
Na walewi ama hata sijui, hatuwezi sema hawalewi, but mimi nikiangalia hawalewi, hawakunywi, wamejaa kwa klabu.
na walevi. Na sasa wewe mwenye
Wanafanya nini?
Sasa wameenda nini kufanya? Wamefanya nini?
Ati wana dance dance. What are you doing there?
Na hawalewi.
Na walevi.
Hatuwezi sema hawalewi, but for now we are not seeing hawalewi.
Na alafu sasa unapata mwenye
Hawana kitu kwa meza.
Hawana anything.
analewa ni just a few
Au wamekujia music.
Mimi nashindwa kuattend hiyo kitu juu watoto wamejaa.
individuals na anapiga kelele.
And I would have paid for something.
True. Na mbona hawako strict?
Mi hata sijui. Alafu washtuki, unaweza pata mtoto amefanya makosa hiyo kaage tu hata ashtuki.
Juu if I opened a club, the first thing I would be serious on, strict on, ni hapo kwa mlango. Mtu hana ID haezi ingia. Uma ID yako ndio uingie. Juu watu waona ama ni movie nyingi. Watu waona hii fear ya mtavamiwa hapa itakuwa kesi kwako watoto.
I can confirm Fatu is a strict person.
Hai.
Hata show huwezi piga bila kuuma ID.
Mi ilibidi
Nimesalimia chief bwana. Siku hizi chief uko sawa? At my age, imagine.
Mi ilibidi ningoje niletewe ID ndo nikuje hapa.
Hey, unacheza. Ulete no, lazima si useme
Na lazima umuonyeshe, si kusema kwa akili, lazima aone.
Hata
haya, na ukisema nakuuliza ID number. Nazunguka na kurudia. Sasa nilishika yako. Ya wengine sitasikiza. Yako ndo narudi, ati uliniambia ni gani? Kosea namba. Hebu jipe shughuli. And then sasa I'm wondering, mimi nili show ni okay. Show ni story tu tuko. But kukiwa na underage hapa inaniletea shida. Na sasa klabu hawaletewi shida.
Ni tutaita aje ulegevu. Ulegevu wa wanasheria.
Wanasheria.
So kuna kwenye wana target, kuna kwenye hawa target.
Bedhi inakuwagaje, yani mnaitagaje setback ama mnaitaje? Kuna pesa si nini makarau hufuata. Tuseme umefungua club, kuna pesa huwa unakuja unachukua.
Ses.
Ni kama sales kind of.
Oh, eh.
Na ni chini ya maji unapeanaga cash.
Hizo ni za base za chang'aa.
Alafu you see,
Sasa demo hapana hadi club.
Hata club. Aya, ehe.
Kwani ni club ngapi hapa imefungwa mingi sana? Kwa sababu pengine hizo pesa ndo wapeani.
Oh.
Alafu unapata like a certain club inatoa pesa mingi kuliko ingine.
Ehe. So hiyo ina protectiwa.
So sasa hii inachungwa kabisa.
no,
Alafu hawa si hujua chenye wanafanya.
Property.
Anajua hadi nini haswa kubwa. So hii kesi hata tuseme kama imeenda mbele, tuseme kuna kesi ya watu hiyo wanakunywa kwa hiyo club sijui nini. Hiyo kesi haizienda mahali.
Inaishia hapo.
Inaishia hapo.
Ai ai ai. Ai ai ai.
because you see now The same problem was here. Ilikuwanga hapa kitambo, but ilikuwanga ile high schoolers. This is the only day school yenye iko karibu. So si unaona they shifted, wanatoka huko ndani ndani kukuja kusomea hapa. So they need to book a house. Then hawakai peke yao, Wanakaa wasichana kadhaa hapo hivyo ndio wa attend shule.
Wanachukua mmoja, kadhaa.
Venye sheria inafaa ama venye vitu inatakikana, you're supposed to be there with an adult.
True.
Uandikiwe maid. Umeshika? Ama anyone in supervision. Like it's not only you guys there.
Watoto pekee mko hapo.
Umeshika? So like me, if I want to question people in that house, I don't question the kids.
The adult in
I question the person who is in charge. But sasa unaona it became a normal thing. They are staying together, then it ikakuwa brothel.
Yo.
Yeah. So we just hear stories. Alafu ilianza ndogo ndogo. Ilianza their schoolmates, the guy schoolmates ndo wanakuja. Si unasema tu mnasoma. Then unashangaa, ai, hii ni kusoma aina gani iko hapa hivi? Si hapo hivyo ndo unasikia mtu alipata mimba. Haya, ikatoka kwa the kids.
Ehe, the schoolmates.
Ikakuja sasa the adults. A man just comes, wanakuja hapo hivyo ndo siku hizi tunadanganya ngo hii ni anko yangu, hii ni nani?
The outsiders,
Anko yako analala kwa nyumba yako, a single room.
Na bed ni moja.
Na bed
Analala wapi?
Na mattress ni moja.
Kwa hiyo hiyo tu bed.
Hadi hata kwa hiyo nyumba, that single room, hata ukie place ya kutandika, kama unaweza sema mtatandika chini, Hakuna nafasi.
Bed chini, mattress, eh. Hakuna.
Like
Na ni anko ako wengi.
Na wanasema ni normal, like
Anabadilishwa kila siku.
Ken unaharibu.
So hivyo ndo ikakuwa brothel.
Si ni anko.
So later ndo ikakuja ikafungwa.
Si ni anko.
But ni after ili discoveriwa the kids wame get pregnant, a lot of them will get pregnant that period. Otherwise haingekuwa imesemwa. Like mko kwa ploti na such a behavior is continuing na mko comfortable.
You know why I'm saying ni anko? Ladies in their 20s are complaining men in their 30s are so difficult. Yani mtu hata haezi kuwekea emoji ya mapenzi, haezi kuongelesha vizuri.
Anakuwa mzazi.
Yani amekuwa mzazi mpaka hata unashindwa hata kumuita jina ya mapenzi, unamuita tu anko, juu yeye amekuwa anko.
Baby, honey.
Yani hata mkisolve, mkiwa na issue, unajua kuna vile mnaweza solve issue kimapenzi.
Aki, hiyo ni ukweli.
Yani ile
Mna solve issue ni kama mkokotini, so inabidi tu umuite anko, bwana, huyu ni anko.
Kweli, kumbe nimejua my problem. You have just diagnosed my problem. I'm wondering why I'm not calling people honey, sweetheart.
Ni gani?
Haitoki.
Saa sikia mwingine. Kwa nini?
Haitoki, ni juu wananiandikia bila emoji. Like, I don't feel the love.
Hawakuandiki? Exactly.
Kumbe shida si mimi.
Si, shida si wewe. Shida ni hao. Shida ni yeye.
Ah, my people, guys.
Mpate.
Na sasa mi emoji mi siwezi tumia. Kwanza sijui emoji yenyewe natumia ni ile tu ya kucheka.
Ona sasa.
By the way, emoji zako ni zipi? Hebu tuonyeshe emoji zako tena.
Si kama Abdalla naekanga love.
Yeah, hebu ni confirm.
Hapana, si hapo.
Kwa WhatsApp.
Oh, yeah. Kwa WhatsApp, ingia WhatsApp, si ya text, ingia ya WhatsApp. Ingia hata kama ni group ama
Kwani una texting watu?
Mimi?
Huh.
Si nini? Mi hata sina wase wa kutag.
Hatutaki hiyo.
You want your
Hii.
Gani? Oh, hii ya group.
Ah, relax, relax.
Sina.
Ona recent. Yo.
Sasa We alafu
Hebu me I see my reason.
Mnataka kuona yangu? Recent.
Hii ni ya madem tu. We.
Mnataka kuziona hizi?
Alafu
Hii ni kucheka. Hii I use this emoji of this lady.
Ona my reason.
Zenu zinakuwaga emotional sana.
You use the face with eyes.
Yeah.
Yeah.
Acha niwapee siri, kuna ya kulia.
Ya nini?
E.
Ah, hii ingine. Hii.
E. Yeah, eyes. Grrr.
Kuwa serious.
That's my reaction.
Kwani
Emojis za madem zinakuwaga emotional. Kuna ya kulia, kuna ya sad.
Si ndio kwani?
ehe, kuna kulia, ehe, kuna sad, kuna, hebu endelea.
Sasa
Tunataka kuona kaa tuko.
Kulia, sad, ya kusmile, kucheka na ile ya kucheka kabisa.
Ehe. Oh God.
Vitu kaa hizo.
Ya mapenzi.
Umesahau ya love.
Ya love, kuna ya
Ya love hata ni zote ziko hapo.
Yangu ni ya kuwa.
crush.
Ya ku roll macho.
Hata yangu zinaona iko.
Ona hii inaita ya manipulation.
Yeah.
Aki.
Ndio hiyo.
Nini? Uko nayo?
Lazima hii kitu ikue.
Ona ya ile kucheka ya kimadharau.
Mbona hamna cucumber na raindrops?
We don't do those nonsense.
I don't do that.
Ah.
I don't do that.
Mm.
So now, since we are talking about
Mm. Hebu ngoja, kuna swali ingine umenikumbusha hii ya nini tenants. Kuna tenants fulani wameishi wakipigana. Wewe kama caretaker unasema wacha tu solve hapa. Tumeenda mpaka kwa chief. Tunasema hey, tumepiga kwa familia, tunawaambia hey, msichana wako hapa atauawa. Kujeni mchukue. Mnatenganisha. Mna mpaka mkienda sahi kwa chief mnajulikana hii ni wale watu wa nini.
Ati mnajulikana kwa chief.
Kitu fani ni hawa si wanarudiana, wanapigana, wanarudiana.
Watu okay, siwezi sema
Mm.
They are going for a rematch.
Mm. Ni nini sasa?
Unauliza what are they looking, they are going for a rematch.
watu wameguzishana tususu.
Mm.
Usiingilie kesi yao.
Ah, but wacha tu nisiwadanganye, wacha hiyo unasema wameguzishana.
Mm.
Mi I know hata watu wamenyambiana ndani ya duvet pamoja.
Mm. Mm.
The thing is iko hivi.
Mm.
Mimi the moment nitawaona kwa ploti yangu, acha caretaker.
Mm.
Oh, umeenda mbali sana kwa caretaker.
Mm.
As a normal tenant, mkipigana nitakuja kwanza niwatandike kwanza, lakini nitatandika mwanaume, hakuna haja nidanganyane.
Mm. Mm. Aya.
I'm not lying.
Nyinyi na hii mwili yenu kidogo mnaweza pigana kweli?
Nitatandika kwanza, ndio tunakuambia sasa, nitakutandika
Takupiga hedi. Ken, takupiga hedi.
Mm.
nikufukuze kwa nyumba yako,
Mm.
uende huko
Mm.
Ai.
upulize hiyo damu iteremuke ishuke, then sasa kuja vizuri.
Mm. Mm. Na sasa wakikuja hiyo haina shida.
Aya, ikizidi tokeni, mwende mtafute mahali mnatandikiananga huko, si kwa nyumba yangu.
Akikuja mm. Mm. Mm.
Mimi nakuwa na handmaids kwa nyumba. Nawapatia, nakuwa ref.
Oh, hivyo ndo madhe alikuwa anafanyanga kitambo.
Mm.
Me and my brothers, it's typical kids wa enzi zetu,
Mm.
Siblings lazima eh.
siblings.
Mm.
Sisi tulikuwa tunatandikana, tunakishiana viberiti, unachukua panga unataka kupigana.
Mm. Mm.
But sasa sisi hatuoni kama ni big issue.
Mm.
Exactly.
Sisi ni normal fights.
Ehe.
Mm.
Unaona? So my mom, who is the mother of everyone, is the one in pain.
Mm.
Si sisi. So yeye anasema acheni hizo mapanga, ekeni chini, kujeni nyinyi wote.
Eh, ni yeye.
Mm.
Aende nje.
Mm.
Tandikaneni hapa bila anything.
Mm.
Sasa
Amekuwa referee.
Eh.
mtandikane.
Eh.
Sasa mtandikane.
Aya. Mm.
Lakini kama ni msichana usimtandike huku,
Mm.
Eh.
Kuna sheria.
like kuna kama hiyo sheria bado tu.
Mm.
Lakini hii ingine tukiwa kwa nyumba
Na mnaanzana, na mnaanzana.
Mm.
unashika sufuria
Aya.
hivyo ndio inakuanga.
Unapatana na sufuria iko na shape ya kichwa ya mtu.
Mm.
Na ndio unaambiwa ndio sufuria inapika chai. Unaona, shangaa mbona hii sufuria imebondeka?
Mm.
Mbona kitambo sufuria za kitambo zilikuwa zimebondeka all corners? Yaani sufuria yes ni round but ni round funny.
Alafu zilikuwa quality.
Ni quality.
Ni quality, sema hivyo.
Alafu mingi unajua kitambo ulikuwa unapiga githeri sana.
Ehe.
Kana toboka pale hivi katikati. So unapata
Sema hivyo.
Mnaweka unga ya ugali alafu maji kanachemuka ikiwa na kaunga
kuna
Oh, imeshikiwa hapo.
imeshikanishwa hivi. Hivyo ndio ilikuwa, hizi tricks was very
Eh.
Alafu iko na spots ya nini kanadha kasilinda hapo hivyo katikati.
nice.
Mm.
I like.
Sema quality. Juu mimi nimeishi kushangaa ni watoto walikuwa wanapigana na hizi sufuria mpaka zinabondeka ama what was not happening.
Mi naona ni quality tu.
Ilikuwa quality
Quality. Juu siku hizi naosha vyombo za home na shangaa, ai hizi sufuria hazijabondeka, hazifinyiki.
Hata hazifinyiki.
hazijabondeka.
Hii ndo nilikuwa naekelewa kichwa na sisikii.
Mm. Ai za siku hizi ukijaribu.
We. We, hey,
Fainting is there.
Mm.
Una imagine ile kuna hii nzito, achana nyungu ya kitambo, nyungu za saa hii.
Mm. Mm.
Uwekelewe hey.
Mm.
Ha. But okay, sibling fights are amazing.
Mm.
They are there. Lakini
See, they are there,
Mm.
huwezi kosana na
zinakuwa tamu.
Eh, hapana we.
mtu. Iko sawa.
Kwani nyinyi mlikuwa mnavunjana?
We.
Ni kwa nyumba nyinyi wawili tu.
Ai.
Lakini mimi nikikuja na brother yangu hapa, hata kama mlituona tukitandikana,
Mm. Mm.
Usijaribu
usijaribu kuguza ama kuongea kwa anyone.
Yes.
Wengine wanaendaga extreme mpaka wanatoana damu.
Kutoana damu tutatoana, but ni
It's normal.
Nyinyi wazazi, lakini kuna mzazi mwingine unaenda unapelekea baba yako shati iko na damu.
sisi.
Sasa hiyo mko over 40. Ona nani na huyu tuseme uko 45, huyu mwingine ako 30.
Si nakwambia wazazi tu ndio wanaumia, lakini sisi hatuisikii.
Mm.
Wait. Wewe umechapana na mtu mwingine mwenye si wa
Na ndugu yako. Ah, si unajua mandugu akiwa karibu lazima mpigane. By the way, mbona iko hivyo hadi masizi?
Definitely. Si mandugu pekee, hata madada. Hata ndugu na sister lazima.
Like terms repel. Like terms repel.
Nyinyi ni siblings.
Eh, mi naye Mi sijui kwa sababu niko last born, sijai kosana na mabro wangu.
Lazima repel. Sisi
Lakini mabro wangu, hey, wasikizani.
mimi nakosana na last born mwenye ndo amefika 18.
Ati we ni last born. Si ndio hata nashangaa huyu ni last born hajakosana na hao na last born ndio ai.
Mwenye ndo mdomo ananga break, ndo
Sasa si mimi na
Mimi ndiye nilikuwa naanzisha vita yote.
anakasirisha, alafu aende akuseme.
Yaani tu inajulikana tu vita tu anything.
Hakuna heshima kwa last born.
Guy, mi
Hawananga heshima.
Ni ukweli.
sasa kitu fani ni kuna masizi wangu wawili wasikizani kabisa na ma brothers. Ah, hiyo ilikuwa vita, lakini siku hizi aliacha.
Mnaekeleana na inaisha na mnafunga hiyo chapter.
Mnasameana after that.
Na mnasalimiana.
Hiyo ndo uzuri. Hata unamletea chakula hadi ni kama hakuna kitu ili happen.
Na mna si ndio? Alafu kama kuna nyama ya kuku unachukua moja unaenda ukikula ukimpatia shika, na kama hataki unachukua unaenda unakula.
Si ndio? The good thing kwanza ilikuanga ile, unajua kwetu mi hata naona siku hizi watu wanadekezwa. Kwetu kitambo ni wa young. Ukilala
Hakuna food.
we jua hakuna chakula, my friend. Usiamuke kuangalia sufuria ama usiongoje mtu akuamshe. Kwetu inakuanga usiamshe alalae. Wacha saizi ati unalala unalazimishwa kukula ukiwa umelala hadi unakulishwa, hadi unasikia harufu.
Thank God. Yo.
Mimi hadi that trauma, tuseme tu ni trauma. Mimi nikilala saizi usikuja kunipea chakula. If I wanted to eat, I will wake up alone na nitakula.
Saa 6 ya usiku. Wewe na
Nitaamka tu saa 6 ya usiku na mimi nikule chakula yangu.
There's this video. Boy child alikataa kula, alitoka hapo akiwa amekasirika, akabang mlango ya room yake. Ni kadogo kakijana. Sasa si watu wakakula wakaenda kulala. Usiku njaa ikaanza. Amerudi sasa jikoni.
Akiwa peke yake.
Lid ya sufuria.
Ai, ai, ai. Hiyo ndio inaangukanga hiyo wakati ndio.
Lid ya sufuria kuanguka, ikabidi atoe sauti ya paka. Ndio wasikie ni paka, si yeye.
Mimi paka hata ikiangusha kitu mi lazima niamuke ndo nirudishe venye inafaa ikue.
Ai. Sasa si amekula food.
Njaa ni kitu mbaya sana.
Yo, Hey, this is serious.
Njaa ni serious. Njaa ni serious.
Si hivyo? Okay, the funny part was paka alikuwa amekaa kando yake akimwangalia akingoja food.
So paka iko like, what is going on?
Paka hajakula, sufuria imeanguka, kijana ametoka akitoa sauti ya paka, amepotea kaa paka. So mzazi kuamka alikuja kuchapa paka. It was okay, it was crazy. Nilihurumia hiyo paka.
Alafu sasa unaona kama I was in a relationship iko na the same kind of behavior. Ati nikilala, you know I'm sleeping because I'm mad at you.
You do that?
Yeah.
You sleep ukiwa umeshiba ama
Ukikasirika unalala.
Nikiwa hata na njaa. As in, siwezi sema nikiwa na njaa. I want to specify this point. I eat everywhere. So I'm never hungry. Mi nakula tu because I have to eat. Then sasa unapata mtu, this person was working indoors, like na wale watu wako work indoors. So this person won't get food unless a cook ama a order. Na mimi niko mguu kuanzia morning to evening. So I've eaten out there, I've eaten saa 10, I've come back. So ninaongojanga tu kitu kadogo hivi nikasirike, nilale, nisipike.
Uende ulale.
Yeah.
So when I go sleep, then they cook.
Ndio unaamka.
Kuamka nini, I'll eat it in the morning.
Uko na patience.
So before huyu mtu ajue ati anataka kuchukua chakula aniekee hapa.
Oh, ukiwa umelala.
Mi si wale watoto wenye ati ukiekea switi anaanza kulambalamba. Me, my mouth doesn't want anything when I'm sleeping. Don't put anything in my mouth.
Usinisumbue nikilala.
Don't even touch me. Naona venye nimejikunda tu hivi na kamkono hivi. Achana na hiyo.
Huwa nashangaa mtu anahisi usingizi anataka kulala, afu anakwambia nishike kichwa, like massage me. Hata tukiwa high school, girls used to do that. So unapakwa nywele mafuta and then sasa umelala kwa bed, unalala unaambia mwenzako aendelee. Mimi usingizi ilikuwa inanishika. Niwacheni tafadhali nilale sasa.
Don't touch me.
Tutapatana nikiamka.
Mi hivyo ndo inakuanga. Fanyeni vitu, pigeni kelele, do everything.
Yes.
But unaona hii space hii nimekuwekea tu hivi, usikaribia hapa, hata usipumue hapa.
Kwa hivyo sasa hata cuddles hutaki.
Usipumue hapa. Sitaki kuguzwa. Unaona nitakaa hivi.
Hiyo ni 4. Lala 4.
Nyinyi mna nini, mnaweza manipulate wazee wenu mbaya sana.
Sio sisi, hapana, sio sisi.
Sasa cheki kama hii story ya Lucy akule mchana yote. Sasa unajua huyu jamaa atafikiria huyu msichana analala njaa.
Kwa nini? Ni mimi nasema tu kusema.
Sasa si mzazi wake ako na mzazi, mzazi ndio anafaa kuwa kupata
Na sasa una
Wazazi wako, wazazi wako.
stress. Wewe unapata stress kwa nini hata wewe?
si mimi ndo nachunga sasa si.
Aki.
Serve chakula, eka kwa fridge, eka pale juu. Continue with your work.
Njaa itamwamsha aende akule.
Ndio inaitwa personal space. Hiyo ndio kitu inaitwa personal space.
Thank you. Thank you.
Na ndio tukitoka about personal space, Ronaldo has said hataoa bibi yake saa hizi mpaka feel the click.
Ha. Anangoja click. They need to click.
Click ni gani? Kwani we are having sex with people we are not clicking?
Mnadanganywa. Ronaldo anawadanganya.
Anataka aje?
Mi by the way kuclick inakuwaga first time. Hiyo spark inakuwaga the first time.
Hiyo spark.
Nione ama nisione? Na ni kweli inakuanga hivyo.
Yani sasa chenye huwa ina happen next ni venye sasa venye utakuwa. Nikipata she is the one, hiyo ndio ita glow. Yani itaendelea ku hiyo spark itakuwa fire.
So unataka kusema yeye hakupata?
Ah, sasa nyinyi ndio mnadanganywa.
Like yeye anasema haiwezi tokea after a long time.
Yani hiyo click aje na and we are sleeping together, tuko na
Na wako na watoto already.
Na kuna bonding ile ya souls.
watoto pamoja. No,
Lakini ni ukweli.
not unless I specify kind ya click.
But si mnasema men inakuanga hivyo to men.
Ama
Ama hataki kumuoa in short.
tuseme aje, hapana, unajua sahii yeye yuko legally married na huyo dem.
Yes.
So in case ya divorce ama nini?
But
Hakuna divorce au
Si ndio nakwambia just in case huyo dem ataenda hivyo. But kama ingekuwa
For Ronaldo and that girlfriend, Ronaldo has given the girlfriend portion of whatever she needs. Hata anamlipa allowance every month and it's written.
Oh.
Oh.
Hiyo yao haina issue. It's written na amempea vitu yenye anastahili kupewa. Ni ile tu they are not married.
Lakini sasa ikienda tuseme kama sahi yes anapata usi uko na hiyo benefits already. But sasa ikienda ile unaenda kwa nini ile sasa unakuwa na certificate. Court inaweza amua kwa sababu nyinyi mko legally married, shares za Ronaldo nini wealth fulani, so wanaangalia na wewe metrics sijui na kwa wealth yako na pesa yenye unaearn vitu kama hizo investment alafu.
Lakini kwa Wakenya,
Lakini sasa the good thing
Story hata si nini, story hata si wealth yake kushare juu ya divorce.
ni hiyo click.
Mbona wako na yeye kama bado hajapata hii click
Si ndio nasema not unless Ronaldo specify which kind of click anaongelea.
enye anatafuta?
because you see now, me if I don't like you, I won't start liking you later.
Yes, true.
But hiyo ni tofauti for ladies, nyinyi unaweza kaa kwa mtu.
Mi nasema
Wacha yeye explain.
for ladies ya kwanza ya wanaume ndio sisi tuna assumingi hata you can fall in love, you can fall in
We unatupea mbona anatupea perspective yetu?
Sawa sawa
Sisi
love.
sawa.
tunakuuliza perspective ya men, wacha tukupee ya ladies.
Okay. Sawa.
Hey.
Mimi nikiku thoughts
Alafu nitawaambia thoughts zangu.
Yes, thank you.
hatutaki hata. Mimi if I don't like you from the word go, hata ufanye nini, I will be just normal to you, but please know
Haitakuwa respect, lakini mapenzi.
And will you stay in that relationship?
uko ndani I just don't like you. So ninakwambia hii ya Ronaldo, they are in a relationship because they like each other. The click, unless waniambie ni ile click ya marriage. Mi click yangu ya marriage on my side is I need to, inaitangwa kwangu naiekanga in the protective, providence na assurity.
Taking notes.
Umeshika? Like anywhere I go, mi najua I can say niko na mzee yangu, nitakusema ama like
Oh, Yeah.
Ako na ile nini?
kuna hiyo energy yenye inatoka tu from a man. Like msinisumbue, niko na mzee, and someone will know ni ukweli hiyo kusema niko na mzee, this man is acting.
Na mbona, wait, on that note, dem ukiwa na chali, uambie mwingine kuna mtu,
Anasema tutashare.
Kuna vile huwa wana note ni ukweli kuna mtu. But when you are single na useme kuna mtu, wanajua hii ni uongo.
Wanajua bado. Si ndio hiyo sasa, hata ndio mimi sijajua, hata mimi hiyo ndio the part.
What happens? Huwa wanajua, huwa mnajua aje?
Ndio maana anasema amani ile like the people will know.
Juu mi nasemanga tu, lakini wanajua tu, like kwa akili yao inawaambia, ndio naona tu wanang'ang'ana. And I've already stated fact, niko na mzee. Hata nimeonyesha picha.
Na
Mumekataa. Mnataka tushare, tutoshe sisi wote.
Sisi tunakataa.
Ati mi ni mkonde, they can fit all of us in the box.
Eh. You know, ama oh, hapana, hapana, au ni wewe. Niko nataka kuambia a man's heart is in compartments. We unafungua, unarusha, unafungua.
Lakini hebu ngoja. The moment we feeling yako msee is grow mkiwa na yeye.
Ah ah.
Mi unajua hii kitu inanishangaza sana.
Okay, it depends. Ah?
Ah, hebu ngoja kuna
Ah ah, feeling kama nakupenda ndio ita grow.
Ikianza na hiyo ndio
kama
Kama nakupenda already ndio ita
itagrow, but kama haikuwa haitakuwa.
Oh.
grow.
If it was there.
Lakini kama I've already hated you, ita grow hating you.
Ken, let me ask you this.
Oh.
Uko na shamba. Ukiwa umepanda, umeweka seeds, ndio huwa inamea, ama wakati haujaweka seeds, ni gani huwa inamea?
Yeah.
Ni gani utapata products in the end?
Ukiweka maji, ukiweka nini.
Senye umeweka seed.
Ukiweka seedlings. Hata ukiweka maji, uweke fertilizer na hakuna seedlings, kuna kitu itamea hapo? Si ni weeds tu sasa.
Hakuna.
But sasa there need to be love hata kidogo kidogo tu, hiyo ndio sasa ita Yes.
Oh. Oh, alafu by the way inakuwaga easier. By the way siku hizi nini like relationship inakuwaga easier. Venye Lucy amesema. As long as umepea dem ile dem mali yako ana feel ako safe.
Ana feel ni wako.
Yaani si lazima ukuwe ile protect nini, kuna ile idea yetu ya protection. Siku hizi hata hiyo protection hakuna, tuna protect from nini, against what?
Other men, pest and diseases,
Aha, pengine sasa hiyo vitu kaa hizo, alafu ni vitu minor, si vitu kubwa hizo. Hiyo assurance
war from neighboring communities.
bora tu pe dem safe haven na ajue nini, at least ile assurance na at least uko na future na bado hiyo present bado mna move pamoja na mko mna share ile emotions physically, kuna psychological. Yani usiache dem wako into the blind ati ameanza kuwa na guess.
Wow.
Unajua dem venye yako kuna ile dem ako emotional, but nini, make sure yeye dem ako at least akikuongelesha, akikupeka udaku, at least wewe unamsikiza. Vitu kaa hizo.
Speaking of that, maboy child mnakuwa emotional kutuliko.
Yeah.
Yeah.
Hiyo ni ya kwanza. Ya pili, maboy child mko na udaku kutuliko. Yo.
Yeah.
Ati akikupea udaku ukae hapo usikize. Ni kusikiza unataka kusikiza, si ati unamsikiza.
Yeye ndo anataka kusikiza ajuange.
Ni udaku unatafuta.
Yeah.
Eh. Sisi tunaenda kuokota huko alafu sasa tunakuja, babe, niko na udaku. But mbona udaku?
But that's better hiyo venye kina Ronaldo anafanya compared to that man who divorced his wife with kids to go get married to a male dancer.
Eh. Ha. Yo ho.
Ndio tunasemanga the same way these people walikuwa na ile notion ya kusema inside kwa women kuna a little bit of percentage of lesbianism, is a little bit percentage of male gayism. So Ken ni kama
Eh, by the way, vile mlikuwa mnasema mademu wote ni malele, maboy wote nyinyi wote ni
Ken ni kama hujadiscover yako, ni kama
Ah,
He needs to come out
hujapata soulmate wako.
wewe.
of the closet. Last weekend niliwaambia wakiwa na director they need to come out of the closet.
Niache. Niache hawa warembo wote niende. Mi by the way niko sensitive by the way.
Uende
Ah, mi
Auachangi.
aende haga
Tight.
hakuna,
Vitu tight. Si mnashinda mmeturudilia vitu tight
ngumi alafu tu
mi wacha niwaambie kwanza na perspective yangu kwanza.
tight tight. Hii kwanza inakunjana.
yo.
Sikiza, unacheki mi smell. Smell yote any kind of, but kitu mbaya hivyo. Hata jasho ile inakuwa turn off kwangu. Na mi
Kuna wanaume wanuki jasho.
Si wana nini wanatumia
na sasa mi hata hizo nini unacheki kama hata hizo deodorant yenye unatumia, mi pia huwa sizipendi.
Sasa kuna wenye tu they are just feminine in nature. Nakwambia ni juu hujapata soulmate wako.
Na si mtu. Ah, we kwera mimi niko na wangu. Mimi
Hujapata, ukipata that time ama inaongoja uoe with
Nyi unajua nyi mko
Ai,
two kids.
na shida saa hii.
ndio I realize.
With two kids.
Akili yenu saa hii inawachukulia kila mwanaume ni simu tu.
No. No.
Si tunajua tu
Hakuna.
No.
wako. Wako na hint.
Hapana. You know, mtu ameoa, ameishi kudate madem, ameoa, amepata watoto, anamuacha.
Hint, by the hint ni kama gani? Hadi ako na watoi. Lakini unajua mbona?
Na si kesi moja ama mbili tumesikia, ni kadhaa ziko hivyo.
Lakini ni kwa sababu sasa
Usiseme we are not doing our feminine job, we are doing it.
mi hata sasa hata utawatetea aje.
Inakuwa hivi alafu the worst thing ni kwamba they are not getting out of the marriages to be the husbands.
Itakuwa kama ule mzee. Ehe.
They become the wife to those people.
Yes.
So your man Is a female.
Yani hataki kuwa mwanaume tena. Okay, si ati hataki kuwa mwanaume, but hataki kuwa masculine.
Hataki. Kwani hamtaki?
Anataka kuwa dem.
I think mental health ya wanaume sasa imefika
Hapana, siku hizi.
By the way, tunafaa kuwa na nini ya mental health.
wapi? Na tusiende
Around here,
Mental health aje?
kwa drugs,
around here. Na si ya drugs, yes.
Hapana.
relationships.
Exactly.
How men handle relationships on all genders.
Ni easier.
I was thinking of having such an activity, lakini sasa mi ni dem. Watakuja, mtakuja.
Sasa tuna
Invite,
Mtakuja.
swali ni
mi nimekwambia usifanye kitu nyingi. Invite 10 men only.
Ehe.
Sawa sawa?
Ehe.
You can do 2 ladies or 3.
Lakini nataka kukaa hapo nisikie udaku ya wanaume.
It's okay. Si utakuwa hapo. Mi ini I'm doing about the event. Sasa usi make a big group. Just do a sampling. Na uchanganye.
Men and women.
Kina hii type ya men, kuna type ya kina Ken, kuna the feminine wenye ni soulmate wa Ken.
Oh, ehe, eh.
Like kuna wale orbs, like changanye hiyo mixture. Then
Kwanza naeka director kama admin.
uweke kwa mali open kama hivi, like it's table ziko mbalimbali kidogo, but iko on one line. Hata iko tu na ka drink kadogo hapo tu, ka juice, ka soda hivyo tu. Then let them date.
Ati date.
Ati date.
Sitaki kutumia dating, ni ile talking.
Talk.
Ni
Ah,
Ukisema date.
ukiambianga
kuongeza.
Okay.
unapeleka mtu date, unaona I want to
Ukisema date,
Ah, wewe.
insist when you are taking a lady to a date, ni talking and eating.
Mnaongea, mnajuana,
Ni kujuana.
Alafu
mnajuliania hali.
Sasa
unamrudisha kwake, si kitu, usiwahi
Wanaume ni
mi
ongeza kitu ingine.
10. Ngoja, wanaume 10 kwa meza, kwani mko date?
sihitaji kukujua. Kuna kitu inaitwa bro code.
Kwani ni oji mnataka?
Unacheki? Mi hata tunaweza ongea na msee, mi hata simjui, but we'll talk.
Bro. No, but no, that is what we are trying to avoid.
Na sasa hapana.
Sisi tuna handle
Hatutaki hiyo yako.
Mnataka tuongelee nini sasa?
specific. Tunataka ni mental health,
Matters of the heart
Heart.
lakini heart
Venye inapiga damu.
and the head and the
za wanaume sasa inapiganga damu haraka saa ngapi? Like hiyo yote ndo tunataka kucover.
Unataka
Tunataka kujua, we want to understand men.
Unataka kujua why they are
We want to understand men in their own perspective.
No, Mimi, I don't even want to understand men. I just want to help men.
Wewe unataka kujua.
I have a few friends.
Ah, ngoja kwanza.
Wait, wait. I have a few friends wenye ni kama a few years down the line hawa watu watachizi bwana. Na sijui kama ni madem shida, sijui kama ni pesa shida.
Ndio tuta discover hiyo yote.
Like, and then ile yenye I want to help them, but okay, I don't know how to.
Na wewe ulimwambia.
Hii ni reality show tutapiga.
Ah, lakini
I want them to talk. I want them watu waongee.
Tutapiga hii reality show.
wafunguke.
Unawaambia ni jokes lakini watafunguka.
Ah.
Hiyo kufunguka yao ndio wakidhania
Waongee. You know,
Sasa
wanatujokia, tunataka kujua.
you men mnapenda kujiekea vitu.
Wewe unataka ya by then ni ukweli. Na the moment mwanaume anaongea inakuwa toxic masculinity.
But huwa mna complain,
But wewe unataka kujua why men mambo na kuwa na mental health, ndio? Hiyo ndio ilikuwa discussion.
No, I just want to help them to be healthy.
Hiyo ndio ilikuwa discussion.
Si ati sitaki kuwa nini?
Na yako?
Sikia.
It's the same topic.
Sikia, si ati ni mimi nataka kujua.
Mental health yetu si ya drugs ama ya nini.
Ngoja.
Oh.
Kuna kitu Ken hataki kuelewa. Mimi siko hapo kutafuta udaku.
Hapana, unajua mimi naangalia kwa background. Unajua before tuanze hiyo ilikuwa story ya gayism. Alafu ndio huyo akaleta date.
Ni hiyo ndo tuna handle hizo zote.
Kwani gayism iko kwa mental health?
Ai,
Hey.
Ai, unaona sasa kumbe haujui ndio maana
Sasa kuna mtu anasumbuka akona ameingia into depression juu he open.
Hapana, gayism ni mambo na
hajajua kama come out asi come out ikam affect.
Na pia kuna yule alicome out, watu wakamshan, ikamuingiza into depression, hayuko sawa.
Mwingine aliingizwa by force.
Mwingine ni by force.
Like yetu tumekwambia si ya drug and substance. Si hatutaki drug and substance. Tuna handle hii part ya how they are living hii relationship hii wise.
Oh, kwa relationship. Sasa iko aje?
Mental health ya hii laini.
Kwa nini mi wacha niwaambie my simple nini ya gayism ama sex. Sex.
Yaani huyu akili ilistick kwa gayism na sisi tulishatoka huko.
Hapana.
Hii ndio shida.
Iko aje?
Akili ya mwanamke inakimbia mbio ya mwanaume. We, okay, tuendelee.
Si mimi natafuta logic.
Twende. Aya, twende.
Unajua logic huchukua time.
Tukupeleke pole pole ufike stage tuko. Sisi tuko Nyahururu, wewe uko Rumuruti town, ehe.
Sasa iko aje? Iko aje? Unajua the moment gayism.
Gayism.
Mi hata mbona huyu msee ingia hapo?
Hiyo ni wewe.
Ah, tuongelee.
Na nimekwambia ni juu hujapata soulmate wako.
You see? Yes. Sasa wewe the same way you love women, si ndio?
Sana. Hey, hey.
Aya, sasa kuna mtu mwenye ako akisikia ni maboy child ako. Aya.
Wewe ukisikia ni story ya maboi uko utaki. Sasa kuna yule ako the opposite. Akisikia ni ya madem, ako but nikaa anajiforce. But akisikia ni ya wanaume, ako hapo vizuri sana.
Oh, sasa
Anajifanya ni bromance. It's not bromance.
Oh.
Mi nimekwambia that is crushing.
Ehe,
There is no bromance here.
tulimharibia jina crushing last time.
Bromance is crushing.
Hapana, venye Lucy ndo alikuwa na phrase.
Bromance is crushing.
Anaeka crush na nini?
Ni gani hujaelewa?
Dating is
Oh,
Mi achana,
talking.
dating, date. Wewe hutaki kuenda date.
Dating is talking. Is nothing.
Sasa naenda date aje na mwanaume?
Talking and food. Talking and food.
Wanaume 10.
Tumesema tutatupa wasichana wawili na hata kwa wanaume 10.
Kwani ni moderators?
Moderators.
Kwa hata hawa wanaume 10 kuna mmoja atakuja kama dem.
Exactly.
Nyie
But sisi
No, but
mnanishangaza.
tunajua ni mwanaume.
okay, unajua nini Ken? Sisi tunaiweka ikikaa funny. It's not funny. You men are suffering.
By the way, ni ukweli.
Okay, hata wachana relationships. Wachana relationships in that hiyo story ya gayism. Gayism funga hiyo compartment. Hiyo box funga. Weka cell tape, seal.
Sawa sawa.
Umefunga. Aya, tuingie kwa relationships. Vile mnasumbuka na mademu wenu kwa nyumba, mabibi zenu.
I'm settled.
Ni venye wanatuwekeaga standards.
Hata si achana kusettle mabibi kwa nyumba.
Si ndio hiyo ati kwa hiyo like hiyo settling
Hatujaingia dating, marriage.
By the
yangu, kumbe terms zangu ni mbaya. Settling ni ile you are not comfortable in the marriage. Hiyo ndio inaitwa settling.
Yes, thank you. Yeah.
Alafu unajua kitu funny ni we can agree something with my lady. Si kila kitu iko sawa. Kidogo kidogo anaenda na gossip na marafiki wake.
It's normal.
Anakuja anakuambia mi ile kitu ulinifanyia mi haikunifurahisha.
Si ndio?
Na hiyo
Sasa si ni logic, si anaiona sasa ya logic.
Si ndio wanataka kukuonyesha it's normal.
Si ati analeta kaa shida, hakuambii kaa ni shida.
Hapana, lakini cheki.
Ehe.
Change or perish.
Let's say Lucy we are dating, si ndio?
Yes.
Na kila kitu yes.
Whatever you do, usipite kando. Mimi hata uacha kuniexplainia. Mi whatever I'm doing in my relationship inapitia kwa committee.
So kamiti ndio inaamua.
Committee is my girls.
Aki.
So ndo maana ninakuambia whatever you
Sasa hiyo ndio shida sasa.
Ah, come on.
are doing in that relationship, do it nicely. Ndo nikienda kuambia committee, they are jealous.
Ah.
Oh. Kumbe hii ndio ilikuwa nini?
Ah, I need to form mine. Yo.
So you need to be serious on how you are starting with me from the start to the...
Hamkuniambia.
Sasa hii relationship ni yetu ama ni ya kamiti?
Ndio maana unapatanga when you are dating someone, unajuanga rafiki yake ni nani. Hata saa ingine unajifanya kumuuliza uliza maswali. Uliza because ndo hata mabeshte watakuambia what I like.
Ndio ujue mabeshte ni akina nani? By the way. True.
Ndio usimake hiyo mistake.
True.
Juanga from the word go. Hakuna haja ni kuexplain yange kila kitu.
Umeanza kunipea siri mingi sasa.
Na hao mabeshte.
Tunakuambia ukweli tu.
No, this is girl talk by the way.
Na sasa unajua nini for us by the way, sasa unajua nyinyi ni emotions, mi ni logic. Mi vitu yenye nafanya.
Please. Ehe. Vitu
Tutapiga siku
Mi vitu yenye nafanya
unafanya.
moja Ken.
Eh.
natumia akili, si ndio?
Kwani sisi tutumia akili, tunatumia ubongo.
Ati si tunatumia emotions. Ehe.
Yaani vitu yenye hata nyinyi mnaweza mi hata sijui, mi hata kuelewa imekuwa ngumu.
Si unaona you are emotional. You are the one who is emotional here.
Si emotional.
Ken, tunaanza stories za gayism, unaanza ku
Unakuwa emotional.
Tuseme kuna hii story fulani.
eh.
Dem amempata na jamaa wake, but wakiwa wanapanda gari, msee ndo mwenye gari, kuna dem ni best yake akakuja akakaa mbele, dem akakaa nyuma, na
Sasa ngoja, huyu dem ni nani kwa mwenye gari?
alisema ni rafiki.
Wote ni marafiki.
Na huyo dem alimuuliza kama wanadate huyu msee, huyo dem aliuliza huyo dem kama anadate huyu jamaa, akamwambia eh.
Ehe. Haya, kuna haya madem ni wawili. Kuna A na B. A wamekuja na boy child ako na gari.
Na pia kuna boy mwingine.
Okay, maboy ni wawili, madem ni A na B.
Madem sasa wamekuwa wawili.
Haya. Dem B akauliza A kama ana date mwenye gari. Dem A akasema wana date.
Sasa ni sasa huyo mwenye ana complain sasa.
Ameketi mbele ama ameketi nyuma mwenye Aha.
Akaekwa nyuma.
Akawekwa nyuma na huyu boy child mwingine.
The girlfriend ndo ameketi. Tumia jina girlfriend for now.
Sasa nini?
Girlfriend ameketi nyuma.
Nyuma.
Oh.
Sasa
Sasa sasa hii tu amesema ati aliulizwa kama wana date akasema hapana. So I was assuming they are friends.
alisema
Ehe. Akaekwa nyuma na nani? Yeye ndiye aliingia kwa gari nyuma.
Ni nini, ni kama huyo mwingine sijui alimpata hapo hivyo mbele. Ama ile design.
Alipata huyo mwingine ashaingia kwa gari already mbele. Ehe.
But she was okay with that. Alikuwa sawa na hiyo. But sasa kwenda kumwambia mabeshte yake ndo analalamika, anasema
Exactly, it's wrong.
It's wrong.
aje.
Umenipea hiyo story, it's wrong. My friend, if this is my man's car, you're my friend.
Wacha sasa
Hata
Keti nyuma.
nikwambie. Oh, unajua.
boot utakaa kwa boot.
Thank you.
Oh, unajua Wewe unajua hapo hivyo nyuma ndo inakuwa secure sana.
Unaketi mbele kama nani?
Doesn't matter. Mimi ni mtu wa kuketi nyuma.
Security in what terms?
Unaona mimi naketingi nyuma.
Accident.
Yeah.
Ama okay.
Inakuanga hivyo. Mi I sit at the back.
Na sasa si jamaa wake anamjali, but sasa unacheki part ya logic sasa. Mimi nashughulikia security
Please.
Mtu
yako.
Come on.
akikuja
Sema ni namba yake unataka kuchukua.
rudi nyuma.
Mm.
Kama ni mtu otherwise atarudi nyuma, nitang'ang'ana kukaa mbele.
Mm.
Mi nakaanga nyuma.
Mm. Mm.
But
Lakini otherwise
Mm.
kukiwa na mtu mwingine, ngoja, kuna mrembo mwingine kwa hiyo gari aketi mbele, mimi niketi nyuma.
nitajivumilia kukaa hapo mbele. Mi nikae nyuma. Kwani mi ni nani?
Mm. Mm.
Unless the other ladies, let's say family, sister,
Ah.
Hata
mother, nini.
Mm.
family.
Si hivyo ndo nasema unless ni family
Na
Mm.
na alikuja akiwa ameingia.
tumezoeana sisi wote tumezoeana pamoja.
Hata si story na kuzoeana, tuseme umekuja upate mamake alishaingia kwa gari, utaanza kuleta shida.
Mm. Mm.
Wanasemanga mama yao anajua. Like tumia sister ndo wanakuanga vichwa ngumu.
Like yes anajua, but okay, sister yake amekuja na ameketi mbele, utaanza kuleta issue na huyu ni dadake.
Hawezi. Huyu ni dada yake, huyo it's another person.
Like it depends. Lakini this is my friend.
Mm.
My friend.
Mm.
Not his friend. His friend is another story.
Eh. Mm.
My friend. Unaketi mbele. Ah, my friend.
Panda, nitakulipia pikipiki.
Na mbona unajua saa shida ni
Utatembea.
Nitakulipia.
mbona hakuongea hiyo time? Mbona huwezi ongea hiyo time?
Kuna vitu ingine ndio
Si unafaa
Okay.
nakwambia hii logic.
unajua we are not mind readers.
Ukiongea mwanaume ataona, unaona vile sisi unaona vile tunakuambia kitu, unaona kaa tuna ni issue tunaleta, ni kaa ni argument tunaleta.
Si mind readers.
Mm.
Si argument tunaleta, we are talking. So the same case in that car angeongea, mwanaume angeona kaa ni kesi analeta.
Mm. Mm. Na wewe sasa mbona uende kwanza si mngesettle kwanza, tungesettle sisi wawili wawili kwanza.
Kamiti, kamiti, wewe hujasikia kamiti?
Kamiti lazima ihandle vitu
Tuna na date
Hebu natafuta kamiti bwana.
on ground.
na date committee ama ni wewe na kudate?
5 una date kamiti.
Una date committee.
Let me tell you
Mm.
Tushakuambia.
honestly, ndio ujue huyu demu yako ako aje, jua mabeshte wake wanafanya nini.
By the miss. Mm. Mm.
Haezi kuwa ati ako na hii group ya mabeshte na yeye ndiye the holy one.
Mm.
Usipojua mabeshte unaweza kuja baadaye upate we, kumbe I was dealing with
Aya, siku ile tutakosana, nitapiga simu na namba ya kamiti.
Mm. Mm. Mm.
Unaona?
Mm.
So hivi vitu yote unafaa ujue, na hata kamiti ikikupigia namba ama nikutumia, the moment tumemalizana, block that number.
Mm. Mm.
Don't save that number, unaona status.
Mm.
You know, nashangaa mbona hauko curious na the committee, juu hata sisi mademu wenyewe tunakuwa curious na committee ya mademu wengine.
Mm. Mm.
Like mi na Lucy tumejuana.
Mm.
Ndio tu na tumeanza kuwa mabeshte.
Mm.
Mimi nitastalk mabeshte wake na yeye atastalk mabeshte wangu.
Nitastalk kwanza watu wake. Sita stalk account yake.
Unaona?
Nitaingia kwa account yake lakini sitafuata account yake.
Yeye
Mm.
Naenda kwa mtu ametag
friends.
Mm.
Yes.
au ndo naanza kusomea from there.
Exactly. Hao ni akina nani?
Ah.
Hiyo ndo reality.
Who am I dealing with?
Mm.
Sasa si ati who am I dealing with ati niketi hapo ati unipee story. Hata nyinyi ati we nimekupenda nini, tuko in a relation.
Mm. Mm. Imagine mimi sibother vitu kaa hizo.
You should change.
Have you watched a series called You?
Actually, mm-mm.
Eh. Ken, what do you watch?
But actually there was a day nini kuna dem fulani tuli break up naye.
Eh.
Kuna kitu maina ili happen, sijui ya nini aliona kwa simu. Mimi kwa part yangu ilikuwa na mimi venye nilifanya hivi nilikuwa na reason yangu. Yeye kwenda kwa akaenda kuambia kamiti. Kamiti ikaamua divorce.
Eh.
Si ni hivyo?
Wakasema this guy doesn't love you.
Because when I'm crying because of you, ni wale
Mm.
Ni wale wana.
wanaoshanga, ni wao
Lakini
Mm.
wanafanya kila kitu.
kuna wakati unapata kamiti pia thinking yao.
Na sasa swali ni ah,
Ina depend kwa kamiti ni nani. Kuna the snakes
Yes.
mm.
wenye
Yeah.
Sasa ukiwa na wao sasa
sasa wanafanya kama ile mastori ilikuwa ina trend ya kina Kibunja, Kibanja, anaitwa Kibanja or who. Alifanya mtu wakosane, then yeye aka get married.
What happened?
kwa huyo mtu aya.
Yeah.
Ah, that is a real snake.
Like nilikwambia huyu msee ni mbaya.
Eh, wakaachana.
Wakaachana na huyu akaolewa the next time na ni pesa.
Yeah, I've had such stories.
Mm.
Dame, okay, me and Lucy, we are friends.
Mm.
Ken, umenikujia mimi, umeniapproach mimi.
Mm. Mm.
And then ni ile yenye sisi yes, niko siko.
Mm. Mm.
Lakini sasa I have the friend anashinda akiniambia huyo hapana.
Mm. Mm.
Ah, huyo ya. Hapo hapo ulianguka mtihani vibaya sana.
Hiyo zi. Mm.
So si hata mi naanza kujidoubt.
Mm.
Bedhe vile unajua si madem Kenya tumeambiwa ndio huwa tunaanza kureplay.
Mm.
Ndio unaweza pata vita ya 1960 na kuletea leo nimekasirika. Ni ati nikiosha hii vyombo nakumbuka.
Mm. Mm. Sasa umenikumbusha time fulani.
So sasa hebu relax, relax.
Mm.
So sasa unapata huyu beshte kumbe aim yake ni huyu ajidoubt, kuwe na issue, atoke.
Mm. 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 Mm.
Akaingia na akaolewa na akapata mtoto na the name that this I was to name the kid ndio anapewa.
Mm. Mm. Like a name.
Yes.
Sasa umenikumbusha nikiwa kampo, kuna dem fulani tuliclick.
Amejua sasa meaning ya click na misi.
Si mimi nimemwambia ni ile spark. Tulispark. Si ndio huyo dem ameanza kukuja, ameanza kujileta. Kitu ika happen, kukakuwa na nini? Best yangu akaanza kuniambia huyu dem ni mbaya nini nini. Best yangu hivi class tunaenda pamoja.
Boy child.
Boy child.
Bromance.
Sasa kidogo kidogo si tuka break, kukakuwa na nini kademo kiasi ya kama ya 2 weeks. Mimi nikaenda ushago. Bado tunaongea na dem kwa simu kidogo kidogo. Mimi saa kurudi, si huyu best yangu aliniambia huyu dem hayuko fiti. So mimi si nikaachana huyo story ya huyu dem. Mimi siku moja nikienda kwa keja huyo msee, napata dem ana wako na huyo jamaa.
Oh God.
Nikashindwa, rada hapa ni gani tena?
Oh God. Kwani hata majamaa mnafanyiana hivyo?
Wanagongeana si mayai.
Nilishangaa sana but
Ya majamaa najua huwa wanagongeana while still in the relationship. Si ati mkiachana ndio anachukua.
Ai.
In the relationship. Mabeshte yao. Ai. Kwanza ukiona dem yako kwanza kuna beshte fulani huwa anakataa. Aha. Chunguza mbona.
Anakuanga akimkatia katia akimsumbua sumbua.
Si siri ninakuibia.
But watu wako tofauti. By the way, nimecheki cases kaa hizo.
Mimi unapata siwezi kuambia directly.
Yaani unapata msee.
Juu the minute the most times by then nilikuja kunote men take women opening up, si ati as liars.
As liars.
Mimi nimekuja na issue yangu, nikwambie huyu chali yako bedhe huwa ananikatia. Utakuwa defensive. Utaanza, oh, ni wewe, oh, ni nini ulifanya ndio akuone?
Ni kama ule ndio je ni.
Yeah. Ama hata kukiwa na issue, mimi nikiamua kuongea inakaa kaa ni issue. Most times arguments haikuwa juu ati ni madem. Shida ni hawa. Wanachukulia huyu ashaanza kuargue. Na si ati nilikuwa na argue, ni sauti yangu imeinuka. I was not arguing, ni sauti tu.
Mimi sasa unajua kwa akili yangu mimi naweza fikiria ukikuja kuniambia hivyo ni kama unataka ile message unajaribu kuportray, ni kama unataka kuniambia uko na options zingine. Hata ukinikataa mi bado niko soko.
Sasa sikia tena. Yo. Hajakuja. Okay, akikwambia na kimadharau, yes, anakuonyesha ako soko, anaweza ako na options. But kuna yule amekuja anakuambia huyu beshte yako hapana. Story yake sitaki. Sipendi mkihang out na yeye. So wewe unaona ni kama ameanza kuwa controlling. Si ati anakuwa controlling. Kuna vitu hataki kukuambia juu akikwambia utaanza issues. Most of these marriages cases zinakuwa hapo. Shida ni wanaume, si wanawake. Pia men.
Fear men. Take 25 hours a day to fear men.
Juu inabidi hata sometimes unajipata ka argument kameanza. Aya, argument the minute umekuwa defensive, dem naye anaona kwa hivyo hunisikizi, hasira inapanda. Hata yeye anaanza niue.
Mwanaume is supposed to say pole, pole.
Niguze. Sijui nini.
Pole.
Aki.
Hata kama nimepandisha sauti. Pole baby, pole. Ni mimi nimepunguza sauti ndio uko na kelele.
Kwani who am I dating bwana juu yo? Wengine wetu tuko na magangsters kwa nyumba mpaka ai.
Yeah, wewe ukipiga kelele upande pia ameaka upande.
Anasema
Ikishuka ndo mnashuka sasa.
Yani si ati tunashuka. Yani nyumba inageuka koti. Wewe toa facts zako, mimi nitoe zangu tuone.
mimi someone raised their voice on me na hata siku raise sana. Ni ile tu aliongeza tu sauti kidogo compared to venye anaongeanga. Haiwezi fikia yangu hata on a normal circumstances. Nikamwambia nimekuogopa. You are scaring me. Kaniambia I'm scaring you. Pole pole.
Ameingia box huyo. Yo.
Ah, ni ukweli I got scared.
Lakini by the way it's true. For, okay, sisi madem tukiongeza sauti si threat kwako.
Inakaa kawaida.
But the minute umeongeza sauti, yo my friend, kwani unataka kunipiga?
Niue sasa.
Hey, what do you want?
Niue.
Ndio unasikia msichana anasema hivyo.
So kuna yule yake inaamka anakwambia hapa ni kaende kaende.
Juu ashajua what is next.
Na sasa kuna yule utaona ataanza kulia.
Ndio hiyo.
Yes.
So you either cry or you say this person is scaring you.
Lakini mtu wa niue, he, huyo anakuwa we.
Si ndio hiyo? Ni uwe.
Hiyo ni gangster sasa.
Tena manye hivi.
Ndio hiyo sasa. Hata anajileta.
Si gangster, ni adrenaline iko hapo. Juu baadaye akienda kuketi peke yake ako, "Gai, nilikuwa nafanya nini?" Hakuna mwenye ati anatoka hapa akisema, ah, hakuna kitu. Ah, ah. Kuna point tu atafika aketi ajiulize, aki nilikuwa nafanya nini na akiniua.
Me, I'm an angry person, literally. I get angry very fast. And I get angry extreme. Mi nilikuwa nakasirikanga mpaka na nosebleed.
Ai.
Hiyo ni ile.
Ukiwa njaa ama ukiwa umeshiba?
No, I'm just angry na haitoki like nikiachilia mkono yangu mi nitakuua.
Haya. Umekasirika tu.
Ai, yeah.
That is serious.
So for me to control myself, hiyo pressure inanifinya na nosebleed.
Aya.
Oh.
Umeshika?
Eh.
So now ikakuwa ni kama tunaiweka aje therapy sessions.
Mhm.
Ni ile if I'm angry and I want to abuse you or I want to react, I take like three breaths or I just count 1 to 10.
Mm.
If I'm still angry, niendeleshe. If I'm not angry after that, inateremka. So now the first time you can do it, ile ya kwanza ya kwanza.
Mhm.
Lakini sasa una imagine when you are angry ati ujiteremushe chini. Kwa nini uji cool down and you are mad at someone, and this person is the one on the wrong?
Kila wakati, kila wakati.
So unapata hata wakati ninafaa nifanye hii siifanyi, ya nini? Wacha nikutusi nirudi kwa nyumba ni regret.
Ah. Thank you.
Lakini kuwa imetoka.
The first thing nikianza kuona nimekasirika, the first thing huwa naangalia nilikula saa ngapi? Hiyo ni njaa. Juu nikishiba, hata sikumbuki nini ilikuwa inanikasirisha.
Usumbuangi.
I'll be there talking to you like no man's business. Lakini njaa irudi, hasira nakumbuka ulikuwa umenikasirisha.
Mina
Tunaanzia hapo.
Mi nikikasirika nikawa natetemeka.
Eh, we
Ndio hiyo sasa.
Nakuwa shaky.
people, who are you?
But siwezi fanya kitu. Nitanyamaza tu.
Kukasirika unatetemeka. Eh.
Si ati
Na ufanyi kitu.
Afadhali huyu wa kutusiana.
natetemeka hivi. Ni ile.
Mi nitakutandika.
He. Yo. Tampiga hedi.
Takutandika kwanza kamkono kamoja, alafu sasa sitandikanangi hivi, natandikananga na hapa.
Yo. Hi.
Alafu sasa ndio
Yeah.
People, who am I dealing with?
mi nikipigananga when I'm mad, nasikianga damu imekuwa mzuri, like I become happy.
Inachemka.
So like people don't know, wakinipata tupigane ama tutusiane, wanaona kama wataniumiza, but the moment mi nitaifanya like ni release, I just become happy.
Sasa ndo.
Hata naweza kutandika alafu ninaanza kucheka because kadamu kametulia sasa venye inafaa ikuwe. Otherwise hapa hivi ni kubaya.
Eh, this is serious. I'm like, hey, hey.
Ai, mi but nini kufika hiyo level ya hasira mi inakuwaga rare.
Ai.
Sasa unajua mi am a just angry person normally.
Na the moment umenifikisha mahali nini tumeanza kufikishana mahali unanikasirisha, mi huwa sikasirikagi ovyo ovyo by the way.
Eh.
Inaweza kuchukua very great deal of nini vitu unafanya nifanyia mpaka nikasirike.
Eh.
But ikifika hapo mi ndo nakuavoid.
Wewe angalia therapy yako.
Wow. Eh.
Si mi nakuavoid yangu ndo coping mechanism.
Wacha tu react, my friend.
Mimi na vile ina day naweza kasirika hata mara 50.
Wacha tu react. Mi naweza
Ai.
Ina ona ati continuous.
kasirika for 3 days continuous tu, niko tu hivi hadi natembeanga tu kwa barabara niko hivi. Niko hivi.
Unaona graph.
Mi yangu huisha.
Na ha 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 ha.
Yangu ishangi.
One minute I'm mad, the next I'm not.
Yangu inaisha.
Mimi ukinikosea leo Ken,
Sasa baadaye.
Mhm.
jua nitabeba for a lifetime.
Eh.
Hata uniambie pole.
By the way naye mi nitabeba hivyo.
Ai.
Mi nitabeba.
Hata uniambie pole.
Okay, mtu akiwa amefanya nini makosa kubwa ama kidogo ama even the simplest thing.
Hata the simplest,
Hata the simplest.
Utabeba.
mimi nitakubebea.
Hey, people.
Umeshika? I'll speak to you.
By the
Unashika?
The Bible says
Fatu, I'm speaking to you.
mi kwanza Fatu, mi wasi forgive by the
Eh.
Nina hata nakufanyia vitu mzuri.
I'm not Jesus, I'm not a god.
Yes, ndio hiyo, mi I don't forgive.
Tutadanganyana tu tulimalizana hii story.
No, you can forgive but don't forget.
I don't forgive.
Ai,
That is the
Ah, mi
people, relax.
statement.
Ehe.
Ni ile hatuwezi hold your grudge.
Sasa siku ukiamka mtaamkia watu na mapanga bwana.
Ndio hiyo sasa.
Eh.
Unashika? Mimi tutacheka.
Mhm.
Lakini usione tu ninacheka unaona kama nimekusamea.
Mhm.
Ile makosa ulifanyanga iko
Relax.
Bado iko kwa
hapa.
Hii maisha,
memory.
Iko hapa.
we are here to live.
Si ndio maana we are living. Lakini siku ile nitakuamulia, mimi nakulipishia makosa ya 20 years ago.
Ah, mi naye siwezi kuwekea hiyo nini.
Kuwa serious.
20 years ago.
Kuwa serious, Lucy.
Hata heri uhesabu tu, ukijua umenifanyia makosa, just note it down. Siku ile nitalipisha hata kama ni moja, we tick. Ukiona haijatikiwa,
Ehe.
Sasa shida iko aje Lucy?
hata juzi
Na kama mtu mwenye anakukosea hajui kama amekukosea.
Eh.
mimi sitaki kujua wewe unasema nini. I was even thinking juzi, sijui I was thinking what, sijui mtu amenifanyia nini, kuna kitu mbaya alikuwa amenifanyia. So my feedback will be sitamtandika yeye,
Mhm. Ehe.
naweza dunga hata huyu kisu mtoto wake ama mtu wako close na yeye, ndio I feel the pain venye inatakikana.
Mbona? Mbona? Eh, yo.
Kwani yako ilikuwa too much
I don't know.
Akiwa amefanya nini?
aje?
Ndio ninajaribu kukumbuka kuna makosa niliona like every time because nini reaction yangu yoyote
Makosa ni gani? Ni kama gani?
Eh, ehe.
inakuanga premeditated.
It's not something I just wake up ati leo umenikasirisha ina react. Ah ah. Nakuanga nimeijua.
Umekaa umeifikiria.
Na nakuanga nimeijua. So I know reaction yangu yote nakuanga nimeijua, hata inakuanga iko written down.
Oh.
So whatever I do, nakuanga najua ni lazima nijue alifanya hivi.
Yako basi iko extreme. Kwa sababu mi unaweza nikosea, tunaweza ongea, lakini kuna ile border yenye mi nisha, kuna boundary. Yes, mi nilikuwa nakuperceive hivi na relationship yetu ilikuwa hivi, but sasa umenikosea, wait, na hiyo nini inakuwa yani hatujuani sana yeye.
Inakatika sasa.
So huwezi lipisha?
Kulipisha?
Siwezi, mi siwezi, ah.
People,
Mtatuambiliana.
Aje sasa kwa sababu
Mi ningekuwa ninapewa ile kazi ya kulipisha kwa movies.
who am I dealing with? Sasa nikuulize Lucy.
Eh.
In that case ya the boy child alikuwa na complain, he has a wife, the wife knows how to cook, but they have employed nannies and a personal chef. But sasa the man is complaining anataka bibi apike. Ni bibi, okay, bibi apike. Ah, amemiss chakula imepikwa vizuri. Na wako na chef, a certified chef kwa nyumba.
Kama
Anasema amemiss chakula imepikwa vizuri ama amemiss chakula ya bibi.
Na bibi. Amemiss chakula ya bibi.
Ah,
Lakini sasa he was hinting that anataka kutafuta dem atakuwa akimpikia.
Na unajua alikuwa anasema aje?
Manipulation of men.
Alikuwa anasema amemiss, anataka nini ile treatment kama venye mama yake alikuwa anapikia baba yake.
Mama, ah, thank you. Thank you.
Manipulation ya men.
Sasa shida ni bibi hajui kupika vizuri.
He is looking, eh. No, the wife knows how to cook.
But
He said that.
Ni ile tu wako. Mi nikiwa na chef napika kwa nini?
Eh. Kama pesa iko na employ chef.
Na hiyo ndo inatakikana.
Ah, ah, the problem is the man is looking for his mother in women.
Me I need my personal fitness person. Anataka girlfriend. Martha. Oh, in women.
Anatafuta mama yake.
Hiyo ndo shida ya nini wanaume, by the way.
Wanaume wako na manipulation, excuses.
Kuna time fulani nilikuwa nakumbuka time fulani tukiwa kwa hii podcast bado, ama sijui ilikuwa live ama nini. Kuna time fulani stage ya mwanaume wewe unataka nini kind of kama hiyo mother, unaona chiki venye mama yako alikuwa anaonyesha love to your father, kind of kama hiyo ndio ulikuwa unataka, kama venye mama yako anapikia baba yako chakula, hivyo ndo vitu kaa hizo.
Anamuosha mkono na maji warm, si maji baridi.
Alafu na
Sink iko pale.
Mi naletanga maji baridi naambiwa utafanyaje mzee yako.
saa vitu kaa hizo unacheki sasa treatment kama hiyo ndo mzee anataka.
But no, unapata aha.
The problem huyu anataka girlfriend, another one because of that.
Yes, anataka kutafuta dem sasa juu ya hiyo.
Like is that warranting all that? In short, it's an excuse for him to get another woman.
Yani the wife is perfect, hata hana reason.
So anataka so in the end anamwekea this is your problem.
That is the only thing anatafuta. We huko unanipikia.
Ni juu hauko unanipikia ndo maana.
Na wako na chef kwa nyumba.
Lakini wanaume wako na shida, si ndio?
Lakini inaweza kuwa ukweli.
Yep, nyinyi huwa hamjui mnataka nini. Hiyo nayo ni ukweli.
Ai, but inategemea, ndio maana mnafaa kuwa na time.
Time ya?
Una ya kujua vitu yenye unataka.
Time ya nini?
Unajua
For the men. Yes.
Mi nikizaliwa nilikuwa najua nini nataka.
Not leading a lady on.
By the way, alafu sasa hii ndio shida, unachiki msee ka nini, dem ka Lucy, yeye anajua chenye anataka kwa maisha.
Eh. Ehe, ehe. Alafu sasa apatane na mtu 50-50.
Ndio anasema live the life
Sasa upatane msee 50-50.
Eh.
nikijuanga what I want.
Alafu sasa shida yao inakuwaga acquired taste. Yaani msee hayuko hivyo ati ako hivyo peke yake.
Oh yeah.
Yaani ni kitu tu anataka. Tuseme kama anataka hii, as in, tuseme mi nataka maji ya kunywa na unataka Sprite.
Peke yake aje, sijakuelewa. Aha.
But mi si nilikuwa nataka maji, wewe umeitisha Sprite.
Eh.
Mi nitaitisha Sprite.
Ninaamua wacha niitishe Sprite kwanza.
The boy child ama?
It's acquired taste.
Sasa mimi si umeitisha Sprite.
Oh, ehe. Ehe.
Kidogo kidogo Lucy ameitisha Coca-Cola. Niseme nataka Coca-Cola.
Eh.
So ni msee hayuko sure chenye anataka.
Ehe.
The same kwa huyu msee mwenye huwa na nini akiwa ameoa, au unacheki si nishaoa but niko promiscuous nje hakuna skirt inanipita. Kwa sababu mi hakuna type yangu mi sijapata. Yaani unaambiwa nyash ndo mzuri, yenye iko na nyash
Yote ni type yako.
Na sasa huyu bibi mbona ukamweka nyumbani?
ndo mzuri.
Si ungeachana na yeye tu?
Sasa si ndio hiyo sasa.
Sasa ndio nakwambia unafaa mwana basi hivyo sasa.
Ama uliona huyo ndiye type yako, kumbe si type yako?
Alafu unasikia umepatana na Kevo hapo anakuambia msee ako na dem ako na nyash huyu ameweza.
Really?
Unaenda kutafuta hiyo type.
So unaenda kutafuta.
Hivyo unacheka hiyo.
But Ken, see, it's the same thing where men wanashindanga wakisema venye we were discussing last time with you.
You need to be serious.
You're still in that category of men. Huwezi epuka hii kitu. Tulikuwa tuna discuss mambo ya washing machine. Ati tununue tu washing machine iwekwe pale, at least you can just throw your clothes. Hata mi nikiwa nimechoka, wewe unaweza throw your clothes hapo, hata yangu uanike. Sisi wewe unafua.
Ni mashini imefua.
Ni mashini inafua. Wewe ukasema unataka your women wasugue kwanza jeans,
Wafue, imagine.
Jeans ndio.
na wasisugue na brush, wasugue na mkono.
Mkono. We enda huko.
It's the same way huyu mwanaume ameletewa nani, but anataka bado bibi achunge watoto, bibi apike.
Kunaitwa aje?
Like we toka tu kazi yako ukiwa umechoka, kuja pika.
Lakini si role ya bibi ni kuchunga watoto.
Kuchunga anachunga, lakini sasa unaona huyu anataka kuremove hii part ya nani na machefs.
That is, si anafanya. Na mchana ako job.
Like this lady aende tu kazi yake normal, venye mimi na wewe tumetoka na wewe vizuri 8 to 5, tumerudi na wewe 5. Lakini sasa mimi niingie ndani, mimi nioshe watoto, mi nianze kupika asubuhi, niamke mbele yako ukiwa unalala, nikupikie chai, nitengeneze chai yetu, then uamke sasa tuende kazi yetu 8. Like
By the way,
Ngori.
tunatafuta pesa ya nini?
Ngori.
hapo ni tricky.
Tunatafuta pesa ya nini?
Ngori.
Hapo ni tricky.
Si ukae, sasa ndio maana hata watu wana opt wa co-parent.
Mimi naongelea mahali.
Ama wakue they are women, wakuwe housewives.
Juu si hivyo, mademu wengi wanaondokea ndoa juu wanaona nikaa wanalea mtoto, an adult kid.
Basi hivyo ndo.
Like si tukae tu kando, we deal na mtoto wako,
By the way.
Tuonane kujenga.
leave me niishi peacefully.
Hata sitakuitisha pesa ya nyumba yenye una complainingi.
By the way, unacheki.
Mi nitajilipia nyumba yangu, wewe utasaidia tu kulipia mtoto. Na hata huyu mtoto unaweza kosa kulipia bado.
Yes. And then now men wanasema ladies wanatoka kwa ndoa wanataka kuishi solo juu wanataka
Kuwa na mubabas na other things.
kutafuta tafuta. But then on the men's mental health issue tulisahau story ya Eric Omondi, manager wake, ex manager wake, former, jina ex manager inakaa kuwa ati anaitwa Isindo.
Sijui Isindo. Isindo alikuwa anaitwa Isindo. Ndo.
Isindu. What happened to him? Drugs ama stress ama?
Ni kama ni drugs.
Ama poverty. Najua most of our celebrities ama our people, when they get money, kwanza ile upata pesa nyingi,
Aha.
fame inakuja kwa akili.
But yeye alikuwa manager, hakuwa ati yeye ndiye celeb ama?
Si sasa hiyo managers, you are a manager of a celebrity.
Oh, manager wa celeb. True.
Eh.
True.
So pesa inakuwa nyingi, fame inakuwa nyingi. Alafu uchanganya women. Wanajisikianga sana ukishakuwa na fame, unataka kusemanga nitakuja tukae na wewe, nitakuconnect na Eric Omondi akikuja, nitakupea pass ya VIP. So si unaona hiyo ni ways ya kula ladies.
By the way, alikuwa manager anafanya
So unaona kitu ya kwanza pesa ikuwe nyingi, ikuingia kwa kichwa, umisuse, iishe. Ikishaisha
Stress inaanza.
Stress inaanza.
stress inaanza. Ile lifestyle uliekesha hapo, hiyo standard utaifikia, uko hapa.
Huwezi fika, eh.
By the way, sasa sio nina cause.
Okay.
Lakini mi unashinda ni aje? Mi unajua mi unanishangaza ni aje mpaka una turn mad. Unaanza kuokota nini?
Si lazima uturn mad.
Alafu ni msee normal amezaliwa, yani alikuwa fiti, unasikia ni manager.
Pesa, pesa.
Auoni vile hii street yetu wameanza kuwa wengi?
Hey, sasa
What is not happening?
Hatufunzwi investment and savings.
mi hata mi nashindwa.
True.
Stress inaweza.
Wanang'ang'ana kutufunza CRE, CBC.
Si ndio hiyo? Investment ingekuwa kitu ya kwanza tunafunzwa tukiingia class 1. Class 1, mimi nikikuja class 1, na wako na bahati sana mimi sijakuwa mwalimu.
How to handle money.
If I was a teacher, as in I will misuse the kids, not in a bad way, in a good way. You unaona sasa niko na ile rule ya mimi ni mwalimu, naambia wazazi lazima mlete piggy banks.
In what terms?
Lazima mfungue banks za watoto. Si unaona?
Unawafunza kusave.
Nimelazimisha. Hiyo ni kitu ya kwanza. Hata kama unaniambia una pesa sitaki kujua. Nataka akuwe nayo. Sawa sawa. Haya, si wameshaekesha pesa, watakuwa wanaekaeka pesa, then tunatoa, tunataka kuona nani ako na nyingi. Si watu tumeona nani ako na nyingi, hata I can reward, that's okay, that's what I'll be doing. Alafu nawapeleka kama ka section kama pale kando.
Na sasa niulize, how will that
Walime hapo ama wajenge kitu.
Help or ehe.
Ah, hiyo mtoto.
Mtoto atakuwa akileta pesa shule. Hebu tuanze hapo kwanza.
Ah, si inaenda kwa account ya.
Piggy bank itakaa shule.
Hii inaweza kuwa anywhere, ita depend, ita depend juu the problem comes in, kuna wazazi mtoto anaweka nyumbani, then mzazi anaifungua akisota, unaona?
Shule ama atakuwa nayo home? Ehe. Ehe.
So that time ita determine, nitajua tu.
Aya, na sasa mtoto na kama piggy banks ziko shule, si wanaleta pesa shule?
Yeah.
Nini namkataza kuiba pesa nyumbani alete shule?
Sasa hiyo ni part yake, hiyo ni part yake hiyo.
Aweke.
Sasa handling ya huko, unajua I've had a conversation with the parents. I'm not doing this with the kids only. Nimewaita wazazi tukadiscuss, mi nataka hivi watoto waletange pesa
Na sasa wale watoto na wale
Lakini unajua
time fulani,
wazazi na sasa wale wazazi wanapenda kushow off, anapea mtoi thao
Sasa mi nikiwa
wacha ampe hiyo thao.
Mi kitambo nilikuwa nafanya hiyo.
na mwenye hata hana mzazi hana ya kumpatia, ana struggle.
Ndio nimesema lazima astruggle zaidi.
Sasa si hivyo, amestruggle amenunua hii piggy bank. Sasa nasema ikifika kwa kusave, si watoto wanaleta pesa?
Una save kitu unawezana, si ati una save kidogo ama nyingi, save kitu unawezana. Mi siwezi, sipeangi mtu standard,
We idea point ni usave tu.
Ndo
sipei mtu ati
Sasa unajua Eh.
nakwambia save kitu unawezana. Mimi mzazi A sijiwezi.
Ujiwezi, lakini
Ni
But
nataka 100 kwa mwezi.
sasa si relax, si relax. Oh, relax. Nina struggle kuweka food kwa meza juu huyu si mtoto pekee. Wako kadhaa, kuna wenye wako high school, kuna wenye, so sina pesa ati naweza pea mtoto ati aende aeke. Every coin iko fixed mahali. Alafu kuna huyu mzazi anaitwa Ken. Mtoto thao karibu kila wiki ama
Na ni wale wa show off.
Ni sawa, ni sawa.
Aya, huyu mtoto mwenye piggy bank yake ikifunguliwa iko na coins na huyu mwenye iko na manoti haitaanza kuleta
Lakini point ya
Hakuna
issue.
Ah, lakini unajua point ni ya Lucy ni mtoto anafunzwa mambo na pesa akiwa mdogo, like
Yes, kufunzwa ya
saving.
savings. Wacha
pesa, yes.
Na nimeenda kwa investment pia,
mimi nikwambie, mi nilianza nini kusave hizo nini, nilitoboa sijui ilikuwa Vaseline.
Tin.
container.
Alafu nikachomelea, alafu nikakata. Kitambo kulikuwa bushes huku hii area hazikuwa nini. Sasa mimi nilikuwa naficha kwa msituni.
Yeah. Ndio hiyo, hata mimi
Napata 5 bob naeka, 10 bob naeka. Nakumbuka that time
Fatu hawezi elewa.
Mi najua piggy bank ya kale ka bank yenye unaenda unafunguliwa.
nyama quarter ilikuwa 30 bob. Unacheki? Nyama quarter ilikuwa 30 bob.
Ah!
So hii ni kitambo, hiyo ni zile enzi za kitambo.
By the way. Ai, we, ehe.
Ndio hiyo mimi nimesanya nimesanya ikafika.
Nyama ikiwa 30 nilikuwa sijui hii size. Yo.
Saa hiyo nimefika 45.
Ehe.
Mi time fulani nikaenda, unajua sasa imejaa coins na umesikia naeka kwa hizi bushes. Kuenda nikapatana na classmate. Kaniambia si unipatie 5 bob. Nikamwambia hapana, mimi nimeenda kutuma mwenye naendea nyama. Si mimi nikaficha. Ai, kumbe msee venye alikata kona, hakuenda.
Alikufuata.
Alisimama hapo akanichungulia. Alikuwa anajua mi siendi mahali. Msee akaenda akaiba na mi sina copy. Mi kukuja kuangalia mahali nimeweka sioni.
Hakuna.
Nikatafuta, nikatafuta, nikatafuta.
Ulitafuta jembe ukakuja kulima.
He, mi sasa mambo na kusave. Tangu siku hiyo unafikiri mi naweza weka pesa. Sasa jamaa akakuja akaniambia yeye sasa yeye ndo aliiba.
Hata kwa bank sasa huwezi.
Baadaye akakuja akaniambia, nilikuwa nasikia naweza mpiga. Ile hasira alikuwa amenia.
Yaani alikuja
Si akulipe.
Mi by the way tangu hiyo siku mi sijai save.
na alifanyia nini pesa?
Mi sijui. Alafu sasa
Mpaka leo hii hujai save.
mi nikisave not unless niko na something pesa na channel mahali ingine.
Target saving.
Niko na target, let's say I want to buy something worth.
Oh, si kusave tu hivyo tu bila anything.
Siezi ati nikwambie ati niko na pesa fulani.
Oh. Oh.
Hiyo pesa yenye naeka ni ya kazi fulani. Let's say niko nataka 30,000 ya kupeleka, tuseme nataka kulima mahindi. Nitasave mpaka ifike hiyo 30,000 alafu iende kwa mahindi.
Alafu uanze. Oh.
Hivo.
Ha.
Otherwise kuweka save ati hii pesa imekuwa mingi niweke mahali. Hiyo haiwezi happen.
Unaweka tu. Unaweka tu, unaweka tu, unaweka tu. Wewe hutaki hiyo. Lucy, saving.
I'm the queen of saving.
Huwa una save.
Sa Lucy ako na milioni.
Queen of saving, my friend.
Kama yeye ndo anafunzana mambo na kusave akiwa.
Ati uko na milioni?
Queen of saving. Mi nilikuwa na save nikiwa mtoto, naona huko ceiling pale juu. Huko ndio nilikuwa naekanga pesa pale kwa hiyo uto tumbao, si unajua nyumba zetu zilikuwa za mbao zote pale juu.
Ah.
Kama kwa mkebe alafu tunaiweka juu.
Unapanga coins hapo? Oh, oh.
So nani atafikiria kuangalia juu?
By the way, hakuna mtu atafikiria kuangalia juu.
Haya, ama venye Ken anasema pale nje ya nyumba tu kwa kamiti. Nachimbilia tu ndani naeka.
Unachimbua.
Hivyo ndio ilikuanga.
Lakini afadhali ya ceiling. Ya ceiling is much safer kuliko nje. Ya ceiling utadeal na familia, watu wanaingia hiyo nyumba ya nje, hujui nani aliingia compound.
Yote tu. Sasa si unajua hawajui.
Ah, oh.
Hawajui unless sasa unaona kama alafu sasa enzi zetu tulikuwa tunaishingi ile manyumba za mwisho mwisho before mtu aende kwenu mwisho. Si kama saizi ati unaamuka unaenda tu kwa mtu yoyote kukaa huko.
Ah, mko.
Kitambo iko hivyo, mahali unaishi ni kwenu, tukutanieni nje ya gate tuchezee huko nje, si ndani ya ploti. Watoto walikuwa wanaingianga ploti nje, na si ploti moja, ni watoto wa hizo laini yote ndio wanacheza pamoja.
Bedhi kucheza ilikuwa nje ya ploti. Si. Mnapatana. After mnapatana na ule kingpin ama queenpin, ule bully. Mlikuwa mnacheza police and robber.
Hiyo ilikuwa game za juzi. Tulicheza but juzi.
Sasa Kasongo amereshuffle cabinet yake ati game ni ya juzi. Really? Sasa nyinyi mlikuwa mnacheza game gani?
Ah, game nyingi sana.
Mi sikumbuki majina but I can remember the games. Sijui ka kitambo games tulikuwa tunacheza, kuna yenye tulikuwa tunapanga mawe but ilikuwa more of nini. Achana na hiyo. Unapanga mawe, alafu unalinga.
Ile alafu hapana, sasa wanata oh, utoroki, ukilinga igonge, sasa ni wanarushiana, wewe unaendelea kupanga saba saba, unapanga, ukishika unairusha mbali, like wakikimbilianga ndio uendelee kuipanga.
Sijui mnatoroka. Oh. Oh, unapanga. Na ile ya kurukaruka, ile ya boxes.
Eh, eh.
Na ingine tu sijui ilikuwa boxes alafu X hivi.
In apart,
In a part, in a... Ah,
Na
in apart together.
mi si wa sahi. Mi ni wa kitambo. Okay. Jina ndio ya kizungu bwana. Lakini game ni hiyo hiyo. Choboa.
Yeah.
Hata hiyo.
Ah,
By the way tulikuwa na fight.
mnafanya nikae kama mimi ni watu.
Sio ni mtoto wa 205, but
We kwenda,
Alafu bado tulikuwa na fight.
it's okay, it's okay.
Ikifika masaa ka nini imeingia tunapigana.
we wacha.
Sasa mimi kwa sababu nilikuwa najua vita sana, mateke tunapigana mateke.
Giza, magiza eh. Bedhi kulikuwa na ya mateke.
Na sasa mimi ndio nilikuwa mkali kwa mateke.
And then
Sasa mi watoto wote mkujeni mnipige.
Wasichana walikuwa wanagongwa teke haga. And they didn't see ati ni kama ni wrong,
ikiwa big deal eh.
Sisi
hizo enzi. But saa hizi huwezi gonga, utagonga hivi uone it has been sexualized already.
We. We.
Sasa hata hatukuwa tunajua vitu kaa hizo.
Ogopa watu wa saa hizi, si kama kitambo.
Sahi hata watoto ukiwapata wakicheza cha baba na cha mama unawa endeni nyumbani eh.
Ah, mama, ah, ah. Unawambia no no.
Jua sahi wako exposed sana. Si ka enzi yetu. Enzi yetu sikuwa tunaambiwa tunatoka supermarket.
Tukiona TV tulikuwa tunafunganga macho wakikisiana ama wafanye emotions,
Mi by the way unajua.
Unafunga.
tunafunga macho ama mnaambia muende mlale. But I watch Bold and the Beautiful.
Hauna cheki kama sa.
The Bold and the Beautiful.
Mi sikuona hizo vitu wanasemanga.
Si haikuwa chafu.
Mi sikuona naona venye wanasemanga ni chafu.
Alafu unacheki.
Walikuwa wanai explain.
Turun, turun, tun, tun.
You still remember the tune? They were explaining it as if it's Kama Sutra.
Na hakuna, but it's okay.
But you know ilikuwa among the first vipindis. So hiyo kuonyeshana mapenzi in an African household ni kitu kubwa sana.
Na ilikuwa ya saa 4 usiku. Ndio hiyo sasa, labda useme hivyo.
Ati dem ndo huyo analilia boy mpaka anahagiwa, ati kubembelezwa. What are these people doing?
By the way, mi kitambo nilikuwa nafikiria watu wananunulia super.
Asikia. Sasa wewe ulikuwa unaulizwa unatoka super gani?
Mi nilikuwa naamini.
Ulionyeshwa super ulitoka?
Ai, mi na hii sura yangu ngumu.
Sasa mamako akaamua tu akununue wewe, akaacha Fatu, akaacha Fatu.
Mi nilinunulia. Hiyo ilitolewa supermarket na sahii super yenye iko karibu iko Nyahururu.
Ha. But they back then super hazikuwa nyingi.
Aya, kuna yenye ilikuwa ina exist hadi?
Nyahururu zilikuwa mbili.
Hakuna.
Hapa nope, Nyahururu yes, Kinamba zilikuwa, kulikuwa budget iliishi kutoka enzi ya kitambo.
Ah, Nyahururu. Lakini huko Rumuruti huko na nini?
Ah, sahii ndio tunatengeneza super, wewe unasema nini?
Rumuruti ndio tunajenga.
Sahii ndio tunajenga petrol station, wewe unasema nini? Ebu acha, ebu acha.
So Kasongo, you know me, I feel like Kasongo ni kama this guy is anacheza mind game and he has been playing this game tangu kitambo, and this mind game ina cause manipulation.
Anawachezea akili.
So kuna wale watu wanaona ni kama ako sawa, wengine hawako sawa. So now he does a reshuffle, ana add watu wa ODM, then mahali kama mimi ananiguza, ameweka vijana zaidi ya watano as PS, vijana wadogo like my age.
That is.
Kwa nini unaniweka 30? Ah, I'm not 30.
Ah, si hivyo.
I'm 35, lakini it's okay.
No. Ah, we.
It's okay.
Eh.
Sasa
Mimi nakupea 20 20s alafu ni ati I'm trying to imagine PS mtu ako 20s.
35. 32, wako 32.
Ehe.
The last time kulikuwa ni mmoja ule alikuanga
Ako?
Water.
32, ule wa water.
Yaani ukiwa kwa gava, ukiwa 30s we ni mtoto.
Ikashoiwa.
Na sasa wakiweka mtu ako 20s.
Si ndio nashangaa sasa wanaona kama you don't fit, juu I had a discussion, mtu ananiambia, "Sasa unataka tu wewe uchagulie ukuwe PS ama CS? Haitaki mtu kama wewe hauna experience." I asked him, "What kind of experience?
Experience ya nini?
I have 7 years experience. Why will you say I don't have experience? Hata 2 years is enough experience." Because why will you put someone like Aisha Jumwa who has not studied ati because you want to say experience? Experience for who? Ile siku aliyekwa ya kwanza hakuwa na experience.
Yeye ako na experience ya nini?
Ni juu amekaa kando, experience inakuja.
Exactly, true.
Na watu kwa serikali wamekaa for a very long time. Yenye amjuage.
Ah, these people, kama Ruto has been molded. Ruto aliingia kwa serikali akiwa kijana, ndio afike hii stage anaweza kuwa president ni molding. So but these people sahii wakati wameingia kwa serikali wametukata sisi vijana miguu. Hakuna kijana anaingizwa kwa serikali anyway, county kuenda yote. The only thing unaweza pewa ni casual jobs ama the low level jobs, ati ndio yenu.
Youth.
Mi siwezi kukupea director, siwezi kukupea manager, wewe ukuwe revenue officer, enforcement,
Na hiyo venye ana
Hiyo hakuna.
such thing.
reshuffle government, hiyo si red flag by itself? Kwa sababu unajua kama saa hii mambo na nini, sijui curriculum alibadilisha, sijui subjects.
Unajua
Huyo msee alipelekwa mahali ingine.
Sasa ametolewa, amewekwa kwingine.
Sasa unajua hauwezi account, hauwezi sema ati nini.
Mwingine akuje.
So si unajua kama hii kitu ilishabadilishwa,
We.
utakubali tu iende hivyo. Hauwezi huyu mgeni hawezi nini.
Then you see, ukiniajiri for 5 years, hata unifute in 3 years, lazima unilipe 5 years.
Accountability itakuwa ni Aha.
So any CS, kina Nakhumicha venye walikuwa wametolewa ya kwanza, walikuwa wanalipwa mshahara.
Aya.
Walikuwa wanalipwa
Until 5 years iishe.
Husainiwa na contract.
5 years, contract is 5 years.
Aya.
Inakwanga 6 years ama ni 5 years? 6 or 5, sijui ni gani.
I'm not sure.
Inafaa ikuwe more ndo iruke your regime.
Oh, six.
Oh.
Like hivyo ndo inafaa ikuwe.
Six.
So alikuwa analipwa. So ndo hii pesa isipotelee, si unaona walimrudisha in the end in another capacity.
Ah,
Hivyo ndo iko.
Ah, lakini
Bedhe badala ya kumlipa yeye na wako na mwingine. Wamweke aendelee kupata yake.
Hizi ni mind game. Nikufute au work vizuri. After one, hata si one year, that is 6 months.
Ah, one year ijaisha.
Ushamrudisha in another docket. Kwani unaona mi ni mjinga ama unaona mi ni nini? As a Kenyan.
Sasa anarudishwa sasa he has learned his mistakes.
Anatuona ile kitu yake.
He will work.
Ah, huyo hawezekani. Huyo sasa huyu ni mtu wa kulani kweli.
Na Nakhumicha akiulizwa anasema nini?
Anasema aje? But we have suffered.
Salary inasema aje
Me, I don't
Salary inasema aje?
kuhusu hiyo maneno?
like anyone in government right now.
Mi hata mi huchoka na ya serikali tu.
They are just mi hata nataka abadilishe kitu moja tu.
Huwa tunachezewa.
Let him afanye.
Yeah, okay.
Education is already hard right now. Hata si, mi hata sitaki health. Afanye education ikuwe free.
True.
Na alipe lecturers, hawalipwi.
Vizuri.
Unashika?
Aki.
Hawalipwi. No one in Kenya is getting paid well.
Ah, si unacheka ule ni KBC. KBC ilipage.
KBC.
Alafu ika happen sijui kuna mmoja wao alipass juzi under unclear circumstances.
Stress.
Mfanyakazi wa KBC eh. So kitu na government haijulikani sasa.
Ama rat rat.
But kitu na government employer wake huwa anapata taabu, but ikiingia siasa, anything to do with the politics, ah, taabu tupu. Ah, hiyo ndo pesa iko. But ikifika nini?
Lakini kama pesa, hii mambo ya pesa, mahali pesa iko, shida ni DCI ama
Sahii na Vietnam.
Na Vietnam.
Vietnamese.
Vietnam.
Hapo ndio shida.
DCI hata si shida sana siku hizi. Juu siku hizi watu wanaona Subaru na jificha. Shida ni Vietnam.
So now tuanze na kesi kwanza, hata tusiende nje kwanza juu hii kitu imeanzia ndani.
Ah, when
Burundians have a farm in Kikuyu. A half an acre wanapanda bangi. So mi hata niko sawa, mi I'm so happy.
Kwani?
About wale majirani.
Walitoka
Ametoka kwao. Unajua wanakujanga kujifanya
kwao wanaweza panda.
Si mimi nawajua tu wanauza njugu.
haezi, wanakujanga kuuza manjugu na machai hapa.
Mm.
So mi nashangaa hiyo entitlement amekuja hadi amepanda bangi.
Half an acre.
Amejua hii soil ni mzuri ya ku.
Yani I'm so happy those neighbors walimsema.
Mm. Mm.
It's okay, Kenya na kipanda mi sina shida.
Mm.
Lakini si now you see
Lakini wewe unatoka kwenu kukuja kupanda kwetu kutafuta pesa.
Mm.
sibling rivalry.
Mm.
Wewe, okay, nyinyi wenyewe mtapigana, lakini mtu wa nje asikuje aingilie hapo, asikuje kufanya, asikuje na entitlement hapo kwenu.
Mm. Mm. Mm.
Same as Kenyans.
Na asiachiliwe.
Lakini hapa naeka ni kubwa.
Hapa neka ni kubwa, hapa neka kwa mahindi yetu tunatoanga almost 20.
Na isharefuka ama ziko chini?
Mm.
Imekuwa hivi.
Mm.
Ishatoa mbegu.
Mm.
Ati ni kubwa kuliko the plants.
Mm.
That is the problem.
Mm.
Ati inazuia plants to access minerals and everything. That was even the issue.
Kwani inapitia iko na roots zile nini? Mm.
Bangi grows very fast.
Oh.
Na ni kitu unaona anapata pesa. You're coming to make money in our own country, why?
Hii idea, mbona hii idea mi sikuwa nayo na shamba ni yangu.
Badala awekee kwao.
Na shamba ni yetu.
Na shamba, ehe.
Mm.
Haya, wacha huyo huyo, hata ndio sasa unaona Kenyan ameenda kwa Vietnam kufanya the same thing.
Mm. Mm.
2 kgs inakuanga ikishapita 0.6, as in 600 grams, you are charged.
Mm. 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 Mm.
Oh.
Sasa sijui kama ikiwa lower you are not charged, una enjoy vitu zako, inakaa ni kama quantity you can take on a
Mm. Mm.
Ni yako, eh.
personal gain.
Mm. Mm.
Juu ikiwa nyingi inakuanga intention to
To harm.
ile ya kuuza.
To sell.
Mm.
Kuna statement wanaitumianga
Sijui.
Mm.
ikiwa nyingi, hiyo ndio inakuanga na ndio unachajiwangwa nayo.
Aha.
Oh.
Oh.
You're not charged for possessing.
Mm.
Eh.
Mm.
Ah.
Possessing si shida.
Si shida, shida ni uko na nyingi
Mm. Ni hiyo pesa.
Intention, hiyo ya
Mm.
unataka kuuza.
kuuza, that was the intention.
Mm.
Oh.
Juu ikiwa ndogo sasa, ikiwa kiasi unaweza uza mahali,
Mm. Mm.
Ah ah.
si ni yako.
Mm.
Ni yako tu na inaisha.
But ikiwa ikishapita amount, so you see now Margaret Nduta tunaambiwa anafaa nyongwe.
Mm. Mm. Mm.
Serikali imeingilia,
Mm.
Eh. Na
imewekwa on hold.
Mm.
But me, I will prefer nyongwe, lakini it's okay.
Ah?
I will prefer nyongwe.
Ah, unajua kuna lady fulani, an African lady, alinyongwa huko na hiyo story haikujulikana, like sasa ndio imeanza kujulikana, wase wameanza kujua dem alikuwa wa Botswana, kama si Botswana ni Angola hapa, Vietnam.
Kwa nini? Alinyongwa Vietnam bado? Eh.
Alafu ripoti inakuja inasema this lady wa Margaret alikuwa anajua chenye anafanya. Ye alikuwa aende afanye kazi, like unasikia hii kazi ya majuu ya mtu anaendaga yeye.
Eh.
Ye alikuwa aende afanye normal kama casual,
Okay, gani specifically? Maid.
Maid, akuwa maid Saudi
kama maid, tuseme maid.
Oh.
Arabia.
Oh. Na akajipata Vietnam aje?
Kidogo kidogo akapata hii ingine, ati hii ingine inalipa, you can traffic, unaweza fanya drug trafficking na ndo inalipa.
Eh. Oh. Eh, eh.
Nasikia before alikuwa amepewa
So this was her first try.
It was not fast.
Oh.
Nasemekana alikuwa amefungwa hadi Ghana.
100K.
Ah.
Mm.
Kwani ni gangster?
Ah, hii ni mkora. Nyinyi ndo mnamuhurumia tu, lakini angeuza angekuja kuambia ni God.
Mm. Mm. Na up front alikuwa amepewa 100,000.
True. Aya.
Na sasa si nini kupeleka, alafu unajua vitu kaa hizo catering, umepewa pesa ya ku travel tickets, vitu kaa hizo.
Eh, kila kitu. Eh.
So kazi yako wewe ni kupeleka tu.
Yo, we are dealing with gangsters out here.
Mm. Lakini sasa kwa hiyo nini kwa Vietnam, oh, so huyu demo wa nini huyo wa Botswana alihukumiwa few years ago. Yani yes, umepatikana hii makosa, but death yako izikuwa that sooner. Ati sijui kwa sababu tumekushika wewe utashikwa nini, utanyongwa after 3 days.
Nini?
Ah, hiyo inakaa hata years.
Oh, so hii si kesi ya juzi?
Sasa ndo nashangaa hii kesi ilihappen.
Hii story si ya juzi?
Mi niliona, I think I saw it ni ya last year.
Mm. Mm.
Kuhukumiwa tu ndo alihukumiwa nini
Oh,
Oh,
juzi.
oh.
mm.
Ndio maana ikakuwa in the open.
Mm.
Oh. Ah, hiyo inaeleweka.
Mm.
Haya, Kasongo ametoa nini?
Lakini oh, kitu.
Nini?
Mm.
ID zimekuwa free.
ID?
Zile new registering.
Mm.
New.
New registration.
Na vetting
Vetting ilitolewa,
Mm.
bado tu imetolewa?
but you need to get verified hata kama ni nini.
Mm.
Oh.
So people are complaining hii kufanya hivi inaiweka open
Mm. Mm. Mm.
For anyone.
for anyone, as
True.
Mm.
much as anatafuta kura yake ya 2027.
Eh.
Mm.
Eh.
Angetoa hii hata ya kupoteza. Juu ashakula pesa nyingi sana.
Wewe unasema hivyo, wewe unasema mambo ati hii anategemea.
Kuna hii statement fulani ya Macharia, huyu msee, huyu wa Citizen. Alikuwa anasema yeye ako na data ya kuonesha 2007 Rao alishinda. Ni 2007 then 2012. 2012 nini alikuwa na data ya kuonesha yani game ilikuwa rigged ikiwa huko juu. But nani tu ndo alikuwa Rao ndo alikuwa Ni Uhuru.
2012 ilikuwa Uhuru, ehe.
Uhuru wakiwa na Ruto.
Ikaonyesha pia ni yeye ameshinda.
But sasa huko yani au uibie huko juu, si huku chini, hata si votes zenu huwa zinamata. Hii mnaenda tu ile ya formalities. Ni kama naweza kuambia story kama gani?
Kwa nini anatuambia saa hizi? Si angetuambia hiyo siku. Mimi saa hiyo ni saa hii inaonekana ni kama ni kusengenya.
Ni kama ile story ya Super Metro, the tout that killed
Alafu
Ya 30 bob.
Exactly. Sahii wanasema ati the man was drunk, ati ni chuma alikuwa anaenda kushika ati ndio akaanguka. Mbona hawakuongea hiyo wakati?
Mbona hakusema saa hizo?
Na kwa nini alitoroka the tout mara kwanza alitoroka kwa nini?
Ehe.
Sijua anajua.
Alafu kidogo kidogo unajua aliua msee fulani tena, but hiyo ilikuwa nini accident. Hiyo si ile.
Waligonga mwingine tena?
Eh. Hata wiki yake imeisha.
Sasa ndio magari imekaishwa. Imepakiwa yote.
Alafu bado kuna crisis.
Sahii si wameambiwa wasi
Then nasikia transport has become hectic. So I'm wondering kwani hao tu ndio ilikuwa inatosha?
Kwani ni hao tu eh.
Sasa
Si ndio hata mimi nashangaa. Kama wangejua hata wangepaint hiyo magari rangi ingine.
Na warudi.
wa rebrand.
Wairudishe.
Vijana
Waeke jina ingine.
Ama waende kwa hiyo competitor wao.
Alafu waache kadhaa in case wa
Hiyo ibaki tu hapo kwa
Zile mbovu.
zikae zionyeshe bado tuko tu tumerelax. Kumbe kazi inaendelea.
Lakini
Ladies and gentlemen, we wrap this thing up.
maliza juu mimi serikali nikiongeleanga inanikasirishanga.
Lucy, this is your last day here with us.
Yeah, guys.
Tell your viewers, bid them.
Ai! So guys, this will be my hata sitasema will be my last show because I'm hoping inshallah tutakuwa tunakutananga once in a while.
Tutakuwa tukikutafuta. Inshallah.
Lakini let us continue supporting Legacy. Legacy has opened up a lot of things for me and I'm so appreciative for my fans. Naonanga watu wakiniuliza kwa my inbox vitu zikihappen. Hamtakuwa mnaniona, msiniulize niko wapi, nimepotea kidogo for some further engagements with myself. Naenda soul searching. Lakini I'll be back after a while.
Soulmate searching ama soul searching?
Wewe jua tu iko kwa hiyo category, bora kuna jina soul.
Bora kuna soul.
Bora
Na soul ikiulizwa inasema aje?
Cha muhimu ni soul. Anatafutwa.
Anatafutwa, asijifiche apatikane. Aha, Ken. Oh, namaliza?
Mimi
Ah.
Nimemaliza.
sasa Lucy, mimi niko nafikiria swali yangu isiende mbali, ni hapa.
Yako, mimi nilikuambia mali yako iko. Iongoje huko.
Sawa sawa.
Angoje tu huko.
Ongoje huko, haina shortcut.
Ah.
Hii direction umeanza hapana.
Haina shortcut.
So, ladies and gentlemen, until next time, see you.